Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Jatelo, nataka kusimama karibu na Jatelo. Na Jatelo asonge huko, asimame hapa.
Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya walimwengu wote.
Hapa.
Siku nyingine ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika viwanja hivi vya Jacaranda ambapo kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza kuhusu Uislamu, na tunataka watu waufahamu Uislamu kwa sababu Uislamu ndio njia ambayo iliyonyooka, na kila wakati tukifika huwa tunapata baadhi ya watu na wanauliza swali moja mbili tatu.
Sika, mshikie.
Leo tuko na Jatelo
Evangelist.
Evangelist,
evangelist.
Yes.
Oh, so ni mhubiri in short, na huwa sana sana huwa tunawapata wale ambao ni maamuma ama wafuasi, lakini leo tumempata evangelist, mhubiri
Evangelist.
kiongozi mwenyewe.
mwenyewe, kiongozi mwenyewe. Sasa leo najua kitaeleweka vizuri. Je, majina wanakuita nani?
Naitwa Evangelist Benjamin Oundo Odero.
Asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoiki. Asante. Swali yako ya leo ni gani?
Swali yangu ya leo, mumeamini ya kwamba Mohammed ni mtume kwa Waislamu?
Naam. Asante. Hakuna aya ambayo inasema Muhammad ni mtume kwa Waislamu, ila aya ambayo iko ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sio kwa watu binafsi, watu individual, hapana, ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya muhindi mule anaabudu ng'ombe ama nani yoyote ambaye anapumua, mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Illa rahmatan lil alamin.
21:107 Qur'ani, nataka umuonyeshe. Najua ukisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Waislamu, usatenga hawa watu wengine hawahusu. Yeye anawahusu watu wote. Sikiza habari Mwenyezi Mungu anavyozungumza kumuhusu.
Hii ni Qur'ani 21:107.
21:107. 107 muonyeshe.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Naam. Ila kwa piga fanusi yake vizuri aione.
Ufafanuzi inasema hivi: mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Naam baba. Asante. Kila mmoja. Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote
Unasikia? So usiwahi rudia kusema ati Mtume Muhammad ametumwa kwa Waislamu. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Uwe ni Muislamu, uwe si Muislamu, mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Wakristo wale wako saa hii mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Uko tu sawa, sijakataa.
Naam baba.
Sisi kama Wakristo, Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima na hata ana reflect image ya ulimwengu mzima, lakini nyinyi kama Waislamu mumekuwa specific kwa watu wenu.
Naam. Naam.
Mbona sisi tumetenga makanisa mahali popote ili kila mmoja aingilie? Si basi si Yesu ndiye alitumwa kwa ulimwengu mzima?
Asante. Yesu anaweza kuwa ametumwa kwa ulimwengu lakini hakutumwa kwa watu wote. Je, una andiko yoyote katika Biblia, kwa sababu wewe ni muevangelist, kuwa Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote? Tukae hivi laini ndio ni wampate vizuri. Kunaye andiko yote katika Biblia inasema Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote? Kwa mfano sisi tumekuonyesha Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote na anaongeza 758 Qur'an. Alafu wewe unipatie andiko moja wapi Yesu katumwa kwa ajili ya watu wote? Kwa sababu sisi tunajua Yesu hawahusu Wajaluo, Yesu hawahusu Wakikuyu, Yesu ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli kabila 12. Hebu sikiza Qur'an nasemaje kumuhusu Mtume Muhammad, aya ya pili nakupa hiyo.
Inasema hivi: sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema ewe Nabii Muhammad. Sikiza, mtume anaongea na watu, enyi watu, hakika mimi Muhammadi.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Asante. Sasa wewe katika Biblia naomba andiko nipatie wapi Yesu ametumwa kwa watu wote.
Katika kitabu cha
Naam.
Luka Mtakatifu chapter number 4 verse 18 inasemaje?
Aya, Luka 4:18.
Number 4 verse 18. Number 4 verse 18. Luka tena ni mtakatifu.
Luka ni mtakatifu.
Naam.
Oh, verse 18.
Yes.
Naam.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Aha. Naam. Asante. Aha. Asante. Aha. Naam. Aha. Asante. Karibia hapa mchungaji, usiende mbali.
Usijaenda mbali.
Aha.
kuacha huru waliosetwa.
Asante.
Haya, washikilia hapo. Umesikia kwamba alitumwa kwa kila mmoja. Huyo ni Yesu mwenyewe.
Haijasema kwa kila mmoja. Hebu rudia.
Tusiongeze andiko.
Haya, rudi.
Hebu irudie usikie vizuri.
Tusiongeze andiko. Sisi ni wanadamu, tusiongeze andiko.
Kweli mwalimu.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Roho wa Bwana yu juu yangu. Ehe. Ehe. Asante.
Anahubiria maskini, eh?
Maskini,
Amenituma
Ehe.
Amenituma.
kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Unaona, yeye ametumwa kwa wafungwa, hajatumwa kwa watu wote. Hajasema mimi Yesu nimetumwa kwa watu wote, hapana. Anasema mimi nimetumwa kuwafungulia wafungwa, sio watu wote, hapana.
na vipofu kupata kuona tena,
Na vipofu kupata kuona tena. Sasa Yesu
Endelea.
kuacha huru waliosetwa.
kuacha uhuru waliosetwa. Sasa
Malizia.
Hata haya imeisha, pengine nianze 19.
malizia mpaka mahali anataka. Anza 19 mpaka mahali itasema Yesu.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Asante. Wapi Yesu katumwa kwa ajili ya watu wote? Kwa mfano, Yesu anasema, Mungu anasema Yesu ametumwa kwa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume.
13 23.
Jatelo wewe unamfuata Yesu for your own risk.
Jatelo. It is your own risk.
Sikiza Yesu anasema Mungu anasema Yesu ametumwa kwa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume 23 na 3.
Angalia Matendo ya Mtume 13:23.
Msomee pole pole aione.
Angalia hapo vizuri tu. Unajua andiko haipotezi, wanadamu ndio wanapoteza.
Naam.
Katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyu Mungu,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
unaona, angalia vizuri, imeandikwa ni Israeli, sio wa Kenya, hapana. Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Yaani, So Mungu aliahidi atawaletea Waisraeli. Wapi Yesu katumwa kwa ajili ya watu wote? Ndio tunatafuta kwa Qur'an, tumepata Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ametumwa kwa ajili ya Wajaluo, kwa ajili ya Wakikuyu, kwa ajili ya Wakisii na kwa ajili ya Wazungu na kwa ajili ya Waarabu, kwa ajili ya watu wote. Sasa wapi Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote? Tunapata Mungu ametoa ahadi kuwa Yesu atatumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Wao ni watoto wa Yakobo kabila 12. Sasa our question is, Yesu wapi ametumwa kwa ajili ya watu wote?
Mathayo 11:28.
Haya utatoa leo.
11:28 Mathayo.
Mathayo 11:28.
11:28. Unajua uwanga tunapatana na watu ambao kidogo labda ni wanafunzi, leo tumepatana na mwinjilisti mwenyewe.
Hawaja kidogo.
Sasa mwinjilisti lazima leo najua ataweka vitu wazi.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
Yesu anasema njooni kwangu. Ehe. Asante. Naam.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu.
Ehe.
Shikilia hapo. Umesikia kwamba Yesu amesema njooni kwangu nyinyi nyote. Nyinyi nyote. Hajakuwa specific ya kwamba kweni Muislamu, kweni Murabu, akweni kabila gani. Kila mtu.
Nyinyi msumbukao,
Yes.
Ngoja kwanza.
Waislamu hawasumbuki.
Wala sina shida. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mlemeao na mizigo.
Msumbukao.
Sasa swali mimi nauliza, kwa sababu naweza kuwa Kenya hapa, nikasema njooni kwangu nyinyi ambao mnalemewa na mizigo. Mtu wa Uganda hatakuja kwangu kwa sababu mimi ni rais wa Kenya. Swali tunauliza, hivi Biblia ilikosa mahali kusema tu Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote? Kwa sababu wanafunzi wake aliwaambiaje? 10:5 kitabu cha Mathayo. Hiyo hiyo akitoa Mathayo naenda Mathayo.
15 Mathayo. Hapo hapo Mathayo.
10:5. Sikiza wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaambiaje?
Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao 12 Yesu aliwatuma na akawapatia kitu tunaita instruction, akasema
katika njia ya mataifa msiende.
Unasikia Yesu anawaambia katika njia ya mataifa msifanyeje?
Msiende.
Na sisi ni watu wa mataifa.
Sisi ni watu wa mataifa.
Na Yesu anawakataza, anawaambia katika njia ya mataifa msifanyeje?
Mataifa kuna aina mbili. Kuna mtaifa mwenye hajaokoka kutambua Yesu na kuna mwenye ameokoka. So Yesu alikuwa anaongea kati ya wenye wamemtambua na mwenye hajamtambua.
Tumalize tuone kwamba ni kweli.
Tumalize. Je, Biblia inasema vile unasema ama inasema mambo mengine?
Haya, malizia.
Inasema hivi, hao 12, hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa musiende, musiende, wala katika mji wote wa Samaria musiingie.
Naam. Asante. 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 Ehe. Asante.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Ehe. Unasikia Yesu anawaambia hawa wanafunzi, nyinyi endeni mkatafute kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli.
Anawaambia hata kwa Wasamaria msingi.
Msiingie.
So Yesu anakataza wanafunzi wake hata kwenda kwa kabila zingine kwa sababu yeye ametumwa kwa Waisraeli.
Hakukataza kwenda kwa kabila zingine.
Sasa wapi Yesu ameambia wanafunzi waende kwa kabila zingine? Kwa sababu mimi naona katika mafundisho yake yote yeye anakataa kabila zingine. 15 hiyo hiyo Mathayo 24. Anakataa.
15:24 Mathayo inasema.
Sasa wewe unamfuata na nguvu, na sio vizuri kufuata mtu na nguvu.
Tuanzie 21 bora zaidi.
Ni makosa.
Tuanzie 21 baba, itakuwa bora sana.
Naam.
Yesu akaondoka huko akaenda kando za Tiro na Sidoni.
Naam.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mpaka ile akatokea akapazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Asante. Asante. Asante.
Wala yeye hakujibu neno.
Asante.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Asante.
Yesu akajibu akasema,
Asante.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unaona, Yesu anaambia hata ule mwanamke, malizia
Hebu malizia kusoma.
Oh, unataka nimalizie?
kabisa.
Usijali, itaisha.
Yes.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Asante.
Akajibu akasema, pole. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Si vyema ha? Hiyo iko sawa. Endelea.
Nitaendelea, kuna shida.
Yes, endelea tu msomaji.
Naye akaja akamsujudia akisema, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yes.
Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, mama, imani yako ni kubwa.
Yeah. Mama. Imekuponya.
Ngoja usiongeze.
Ya, imani yako ni kubwa. Hiyo ni kweli.
Imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Sasa mwalimu, si umesikia ya kwamba yule mama hakuwa Myahudi, lakini imani yake ilifanya Yesu akamponya. Inamaanisha kwamba Yesu hakuwa specific kwa Yahudi. Yesu alikuwa specific katika kila mmoja amwaminie. Hata wewe ukiamini leo, Yesu atakukomboa tu.
Wala sina shida.
Yes.
Yesu anamwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa.
Yes.
Watoto ni nani? Chakula ni nini? Na umbwa ni nani?
Hiyo ni mzuri. Watoto kama hao tunaweza sema ni watoto.
Tafsiri
Katika hii andiko
Katika hii andiko.
katika hii andiko.
huyu mwanamke ameambiwa, Yesu alipoomba msaada mara ya kwanza, Yesu alimwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Mwanamke hakutosheka.
Yes.
Aliporudi mara ya pili, Yesu akamwambia sio vizuri nichukue chakula cha watoto na kutupia umbwa. Sasa swali ndogo mchungaji, ili tuelewe, watoto ni nani? Chakula ni nani? Na umbwa ni nani? Kwa sababu hapa kuna Yesu na anataka chakula, huyu mwanamke anataka chakula kwa sababu ni maneno ya Mungu, na Yesu anamwambia si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Yes. Yes.
Ndio mwanamke akakubali akasema hata umbwa hula makombo yanayoanguka. Sasa Yesu akasema imani yako ni kubwa kwa sababu unakubali hata umbwa. Sasa swali najiuliza, umbwa ni nani? Watoto ni nani? Na chakula ni nini?
Chakula ni nini?
Hapo umeuliza mzuri. Na kurudisha physically alafu nitakurudisha spiritually. Watoto physically ni kama hao wenye wamesimama hapa. Hiyo ni kitu ya kwa
Ai, hapana.
Watoto katika Biblia ni wana wa Israeli, ndio watoto.
Mwana wa Israeli. Ai.
Chakula ni maneno ya Mungu. Umbwa ni mtu yoyote hakuwa Mwisraeli, ni Gentile.
Ni Gentiles. Ni Gentiles.
So sisi katika upande wa Yesu tunajulikana kama umbwa. That's why yule mwanamke alikubali yeye ni umbwa, ndio akapata msaada, kwa sababu alisema hata umbwa hula makombo yanayoanguka. That means nisaidie tu hata kama ni hii ya kuanguka ya umbwa. So watu ambao sio Waisraeli walijulikana kama umbwa. So mimi siwezi kujisukuma mahali ambapo sitambuliki. Kwa nini uende kujisukuma sehemu utambuliki? Yesu anasema si vizuri nichukue chakula cha watoto niwatupie umbwa, tena nikutupia, si kuwapatia. Hapana, kwa sababu watoto ni wana wa Israeli, chakula ni maneno ya Mungu, umbwa ni Gentile. Mimi na wewe katika Waisraeli, mtizamo wao wanajua mtu ambaye sio Mwisraeli ni umbwa. That's why Mungu akamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili watu wasije wakadharauliwa. Akatumwa kwa ajili ya watu wote, na hakuna mahali mtume amewaita watu umbwa. Hapana, anawaita watu kwa heshima zao.
Sasa wewe unafuata mtu ambaye kwanza kakukataa, tena unamfuata na nguvu. Ni sawa unadandia gari mbele, utagongwa.
Utaumia.
Mwalimu umesema mzuri.
Aye.
Hakuna mwenye Yesu alikataa. Yesu alikuja katika kila moja.
Kuna hiyo andiko ambao katika Biblia inasema Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote, kwa sababu kila yanapotajwa Yesu 5:31 kitabu cha Matendo anatajwa wana wa Israeli, hawatajwi watu wengine.
Alafu hata mimi nitakutajia. Yes.
Ndio nataka unitajie 5:31 Matendo ya Mitume.
Kumbe hata wewe utataja 5:31 inasema.
Yeah. Mchungaji, nataka leo utuweke para uwanja.
Tena evangelisti.
Yes.
Evangelisti. Haya. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mtu huyu Mungu ni ngapi hiyo? 31, 5:31.
30 ndio hiyo.
31, ehe.
5:31. Ama nianze 30.
Naam.
Mungu wa baba zetu.
5:31.
Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ehe. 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 Unaona, kwa mfano mimi nataka hiyo hapa, maandiko inakuja awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Swali mimi nataka ndogo unijibu kama muevangelist, umeulizwa kanisani, wapi Yesu anasema mimi Yesu nimekuja kwa ajili ya watu wote? Kwa sababu maandiko yote inarifaa Yesu amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli.
Soma Matendo ya Mitume hiyo hiyo mali huko 10:38.
10:38 Matendo ya Mtume.
10:38. Naam.
Asante, tutasoma leo. 10:38 inasema mambo ni ya matendo. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Iblisi.
Sikilia hapo.
Ngoja basi.
Kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Yesu hakuwa specific.
Sijauliza wote, nimeuliza kuna sehemu yoyote katika Biblia. Kwa mfano nimekutolea kwa Qur'ani, nimekutolea kwa Biblia. Tusiende sana, kuna barabara huko, nataka turudi hapa.
Haina shida.
Kuna Qur'ani nimekutolea Muhammad ametumwa kwa watu wote. Kwa Biblia nimekutolea Yesu ametumwa kwa Waisraeli. Je, ilisaulika andiko moja kwa Biblia iseme Yesu ametumwa kwa watu wote? Ilikosa tu hiyo.
Mwalimu, umesoma Matendo ya Mitume 10:38.
Ndio nilikuwa naomba tu.
Hebu rudia kama mwalimu hajasikia.
Hebu rudia, hakuna mahali imesema ametumwa kwa watu wote. Hii ni mambo ya kuponya, sio kutumwa.
Pengine alienda General Hospital, Kenyatta Hospital akaponya watu.
Hebu rudia asikie. Hebu rudia usikie hiyo.
Hajaponya Wakenya wote.
Soma tu msomaji.
Haya, tuendelee. Inasema hivi 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka zunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Iblisi.
Yes. Yes. Agenda number 1, akitenda kazi njema. Ya pili, kwenye walionewa na Ibilisi. So alikuwa anatenda mema kwa kila mmoja, akuwe ni Muislamu mwenye amekataa Yesu kama wewe na ni watu yote, lakini Muhammad alikuwa specific kwa Waislamu.
Hebu songea hapa mchungaji.
Nitasongea tu
Unajua mimi kuna kitu unanipiga chenga, lakini tutaiachana nayo kwa sababu nimeomba andiko tu moja ambao mahali popote labda Mungu ama Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote, na mpaka saa hii mimi nimekosa. Wewe unanitolea mambo ya kuponya na nini? Ati watu walionewa. Pili, nimekujibu nikakwambia Muhammad hakutumwa kwa Waislamu peke yake, na nimekutolea aya nikakuonyesha, na hakuna aya inayosema Muhammad ametumwa kwa Waislamu. Kama iko nitolee hapa, mimi sijaiona. Aya ambayo ziko ni kwamba Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, na nimekupa hizo. Tulia, tuende polepole tumalize. Mimi nikauliza tu in short, ndio tuende kwa swali ya pili.
Yes.
Tusikae swali moja ikakula muda mrefu. Nikauliza hivi, wewe unaniambia mimi nampinga Yesu wakati mimi simpingi Yesu, namwamini kwa sababu ni Muislamu ndugu yangu na namwamini na ametumwa kwa wana wa Israeli. Qur'an inasema ametumwa kwa wana wa Israeli, Biblia inasema kwa wana wa Israeli. Nikauliza
Nataka withdraw, Yesu si Muislamu.
alikuwa dini gani?
Yesu si Muislamu. Hiyo
Alikuwa dini gani? Hebu tupatie, alikuwa dini gani?
Yesu, wakati Yesu alianza ku launch agenda yake, alienda katika sinagogi na akasema
Alikuwa dini gani? Wewe ume withdraw, sio Muislamu.
Dini yake ni gani?
Yesu si Muislamu.
Sasa ungetuambia hakuwa Muislamu, alikuwa ni Mkristo.
Mkristo.
Sasa wapi andiko?
Yesu alikuwa ni Mkristo. Dhehebu yake ilikuwa ni Mkristo na yeye ndio Kristo.
Hebu tupatie hiyo andiko ambayo inasema Yesu alikuwa ni Mkristo dini yake.
Biblia hii.
Soma katika kitabu cha Mathayo 2 aya yake ndogo ni 3 kuendelea.
Mathayo 2.
Yes.
Haya.
2:3.
2:3 Tutapata leo ati Yesu alikuwa Mkristo.
Yesu alikuwa Mkristo. Leo ikipatikana mimi nitakuwa muongo hapa. Alikuwa Mkristo.
Yesu alikuwa ni Kristo mwenyewe.
Kristo ni tofauti. Kristo ina maana zingine tofauti.
Yes.
Mkristo, kuna tofauti ya Kristo na Mkristo. Unajua maana ya Kristo we?
Sikiza, nataka ujue ya kwamba hivi vile sasa hivi mnasema nyinyi ni Waislamu, sisi tunasema sisi ni Wakristo. Yesu mwenyewe ndiye alikuwa Kristo, ndio tukamfuata ajenda yake. Ndio sasa sisi ndio tunajiita Wakristo na Yesu ndio Kristo.
Goja. Wewe inawezekana umekuwa evangelist bila kujua hata kwa nini, because Kristo maana yake nini?
Kujua bila kuwa na elimu.
Kristo ni Yesu mwenyewe. Yes.
Ai.
Kurasa Samueli wa kwanza 2:10.
282 30 na nini?
2:10, Samueli wa kwanza 2:10. Ai.
Ai jamani,
Yaani muevangelist tukufunze hivi na wafuasi tutawafunzaje?
Yaani
Sasa wewe ndio nilikuwa nadhani leo unatukomesha hapa.
ai leo natukomesha kumbe taabani.
So
Nitawakomesha, nataka muingie kwa Ukristo.
Lakini leo
sasa wewe
Mtaingia kwa Ukristo.
lakini naona uko taabani.
unatuambia ati Yesu ni Kristo. Hebu sikiza hapa, Kristo maana yake nini? Hebu muonyeshe aone na macho.
Neno hili Masihi, angalia hapa.
Neno hili Masihi,
Haina.
Kumbe hata hujui maana ya Kristo. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake, sikiza, mti wa mafuta ndio anaitwa Masihi kwa Kiebrania. Teremka.
au mwenye kuwekwa wakfu
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta.
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Unasikia mfalme anaitwa Masihi
kwa Kiyunani,
kwa Kiyunani. Sio kwa Kiyunani, kwa Kiebrania.
kwa Kiebrania,
Kama ni Ruto ataitwa Masihi akienda kwa Ibrania, kwa sababu anaita mfalme Masihi. Malizia.
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Au kuhani au nabii yoyote akienda anaitwa Masihi. Hata nani akienda ni nabii anaitwa Masihi. Malizia.
Kwa Kiyunani
Sasa ukienda kwa lugha ya Wayunani, unaona, so wakiona Ruto Wayunani watamuita Kristo, kwa sababu Kristo ni mfalme au mwenye kuwekwa wakfu.
ni Kristo
Sasa wewe unatuambia Kristo ni Yesu peke yake? Hapana.
Mwalimu, nataka ujue kitu hivi. Tuko na kati tofauti ya mfalme na tuko na tofauti ya Mkristo. Mfalme ni mwenye amelinda nchi na Kristo ni mwenye amesimama sehemu ya Mungu. So we have two things difference ambapo
Hebu tupatie hiyo andiko inasema Kristo ni mwenye amesimama mbele upande wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema Kristo ni lugha ya
mwenye upande wa Mungu.
Isaya 1, Isaya 61 chapter number 1.
Kiyunani kwanza. Aya.
Isaia. Ai, tunatoka kwa Yesu tunaenda kwa Isaia.
Muevangelist leo ametupatia kona kabisa.
Ai.
Unajua ni Biblia ndio imesema.
Isaia ngapi?
Hiyo ni mzuri.
Haya. Basi wacha tusikie Isaya naye anasemaje kama atabadilisha.
Wewe Isaia utatuambiaje? Isaia ngapi?
Isaya 61 chapter number 1.
61 chapter number 1. Haya.
Muevangelist leo.
61 number 1. Roho ya Bwana, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Hii juu yangu, hakuwa juu ya mfalme na apake mfalme mafuta. Anapaka mtume wake mafuta.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie.
Mungu. Yes. Hiyo alipaka Yesu. Shikilia tu hapo. Mwalimu aendelee.
Ngoja, kuna mambo mazuri mbele.
Ngoja kabla
Hujawahi sikia.
Yesu ndiye alipakwa mafuta.
tujaendelea. Ngoja kabla tujaendelea.
Yes.
Unajua tulikuwa tunaangalia neno Kristo.
Yes.
Biblia imetuambia Kristo ni mfalme na ni neno la Kiyunani. Sasa swali, je, hii Biblia ni uongo?
Biblia hakuna mahali inaweza sema uongo.
Oh, so Biblia imetuambia Kristo ni neno la Kiyunani ambalo linaitwa mfalme au kuhani. Kuhani ni wale ambao wanaongoza ibada kule mbele,
Ibada.
Kwa madhabahu.
makuhani. So tukiona kuhani anaitwa Kristo, ni ukweli uongo?
Ni ukweli.
Lete swali lingine.
Haya, swali lingine.
Hata wewe pia unafaa kuleta. Mimi nileta ya kwanza.
Mimi swali yangu ni moja
Si sasa.
Yes.
ambayo ni karibia hapa. Unajua sitaki turudi huko kwa njia. Swali yangu kama unataka ni moja.
Yes.
Wapi katika Biblia inasema Ukristo ni dini? Hiyo ndio swali yangu. Si umesema tukuulize maswali. Wapi katika Biblia inasema Ukristo ni dini?
Kwa Biblia yenye nasema Ukristo ni dini.
Andiko gani katika Biblia inasema Ukristo ni dini?
Hatuna udini ya Ukristo. Tuko na churches, hatuko na udini ya Ukristo.
Oh, so unahubiria hawa watu kuambia hakuna dini ya Ukristo.
Hatuko na dini yenye inaitwa Kristo. Tuko na full gospel, tuko na kila aina ya church, tuko na kanisa yenye inaitwa Ukristo.
Oh.
Hii makanisa ni madhehebu. Kuna tofauti ya madhehebu.
Yes.
Wakati ulikuja hapa uliniambia wewe dini yako ni Mkristo, na mimi nikakwambia mimi dini yangu ni Muislamu.
Sasa yangu ni Muislamu, wewe ukaniambia ni Mkristo, na wewe ukaniambia ni evangelist, maana yake mhubiri.
Yes. Yes. Yes.
Sasa mi nataka kujua kama wewe ni Mkristo, wapi Biblia inasema Ukristo ni dini?
Yes. Nimekwambia Ukristo si udini.
Oh, so Ukristo si dini.
Yes, hiyo lazima uunderstand.
Kwa hivyo Wakristo mnasikia?
So ni muevangelist ndio anasema Ukristo si dini, evangelist wa kanisa.
Wakristo mnasikia? Haya.
Si dini.
So kama Ukristo sio dini
Haya.
Yes.
Haya.
balai. So ni kumaanisha nyinyi hamna dini.
Oh, sisi hatuna dini.
So unajua sio mimi nasema, unajua ni evangelist ndio anasema.
Mnasikia Wakristo? Evangelist anasema.
Sisi
Haya.
So nyinyi hamna dini, na watu ambao hawana dini wanaitwaje?
hatuna dini. Watu ambapo hawana dini.
Wewe wanaitwaje?
Hawana dini namna gani? Sisi hatuna dini, lakini tumeokoka na Kristo Yesu.
Wewe hauna dini, ndio sina shida, ndakuja kwa kuokoka.
Tumeokolewa, lakini hatuna dini. Ndio kwa sababu na kuhubiria hata leo.
Asante.
So kuna tofauti ya mwenye hajaokoka na mwenye ameokoka. So mwenye
Wewe huna dini, si ndio?
mimi sina dini lakini si mpagani.
Asante.
Lakini umeokoka.
Wewe huna dini na si mpagani.
Si mpagani.
Wacha tuulize Biblia.
Yes.
Huyu hana dini.
Yes.
Biblia naye inasemaje mtu hana dini?
Ndio kwa sababu tunakuhubiria.
6:20 Timotheo. Tuangalie.
Ati Ukristo sio dini.
Yaani evangelist leo amenimaliza.
Leo unaeleza Wakristo.
Ananiambia hana dini na ni evangelist anahubiri. 6:20 Timotheo.
Sasa huna dini unahubiri nini?
6:20 Timotheo, tuende kwa maswali mengine.
Usiende, usiende.
Asiwezi.
Leo 6:20 tuulize Biblia.
Mambo ya Timotheo 6:20.
Mtu kama hana dini vipi? Huyu amesema hana dini kabisa, amekataa. Asikiza 6:20 Timotheo.
Haya.
Tukipata hao wachungaji ndio ukweli basi natoboka.
Kabisa.
Unajua wanga tunafuata wafuasi, wafuasi wanasema tunawalemea hawajui maandiko.
Kabisa kabisa.
Kumbe viongozi wanasema wasiwasi bila kuficha, wanasema Ukristo si dini.
Bana, wanasema si dini. Si ndio nasifungua 6:20 ndio hii inafungua.
6:20 Timotheo.
Nilikuwa natafuta Timotheo 6:20, angalia hapo. Timotheo.
Sikiza sasa.
Angalia vizuri
Ewe
Timotheo.
Timotheo, uilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno.
Ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
So ukiona mtu hana dini, Biblia inasema ujiepushe na maneno yake. Kwa nini ujiepushe na maneno ya mtu hana dini? Malizia.
yasiyo na maana.
Ala, kumbe Biblia inasema ukiona mtu hana dini, maneno yake hayana
Sasa nataka unipate.
sio mimi, ni Biblia. Unajua, nataka tuende pole pole.
Nataka unipate.
Tumekupata.
Timotheo alikuwa ameandika barua.
Oh.
Nani? Paulo aliandikia Timotheo barua. Hiyo aliandikia Timotheo kwa specific ya kwamba Timotheo wewe jihadhari. Hakusema ya kwamba si kwa watu wengine. Hiyo Timotheo alikuwa ameandika barua.
Asante. So asante.
So unafaa ku understand Timotheo aliandikia nani?
Wala sina shida.
Hakuniandikia.
Sina shida.
Hakuandikia watu wengine. Aliandikia mtoto wa dada yake kwa sababu Timotheo alikuwa ni mtoto wa dada yake.
Asante.
So alikuwa anamuadvise kama mjomba wake.
Asante.
Yes.
So kitabu ya Timotheo haiwahusu Wakristo.
Sasa kunaye barua yenye iliandikiwa mtu specific.
Sina shida, ndio nauliza ili watu wote waelewe. So kitabu ya Timotheo katika Biblia haiwahusu Wakristo, inamuhusu Timotheo.
Hiyo sio kitu.
Barua ya Timotheo haiwahusu Wakristo, inamuhusu Timotheo.
Yes. Yes. So I want you to understand this.
Ndio mimi nataka nielewe.
Hiyo ilikuwa ni barua ya Timotheo, si ndio? So mtu akiandikia mtu barua in person, hakuandikia watu. So nataka ujue ya kwamba hiyo barua inafaa ikuwe kwa Timotheo.
Wala sikatai, ndio nauliza ili Wakristo wajue. Unaeleza hawa Wakristo wote kwamba hii barua ya Timotheo ambayo imeandikwa na Paulo haifai kusomwa na Wakristo wengine kwa sababu haiwahusu.
Yes.
Ndio hiyo.
Si ndio hivyo?
So Timotheo alifanya makosa kutupatia hiyo barua tusome ili tujue weakness yake kwa sababu barua ilimwandikiwa.
Asante. So kuna makosa ililetwa katika Biblia kuweka barua za watu katika Biblia ambao hazikuwa zinafaa kuwekwa. Ndio mchungaji unatuambia hivyo eh?
Hiyo wewe ndio umesema.
Ndio nauliza, ndio ni understand.
Sio ndio umesema
Kwa sababu mimi nimekusomea ukaikataa, ukasema hiyo ni barua ya mtu, na mimi nilidhani ni Biblia kwa sababu iko ndani ya Biblia, lakini wewe umeikataa ukaniambia ni barua ya Timotheo, na mimi sikubisha, na mimi nikakubaliana na wewe, na mimi nikasema ni kumaanisha walioweka hii barua kwa Biblia walikosea kwa sababu waliweka barua ya mtu, so inafaa itolewe kwa sababu haiwahusu watu wote. Ndio umeniambia, kwa sababu Timotheo anaambiwa ukiona mtu hana dini wachana na mambo yake, kwa sababu huyo mtu ambaye hana dini mambo yake hayana maana. Na wewe uliniambia huna dini, ulipojua maneno yako itakuwa hayana maana, ukaruka ukasema hii barua Haihusu Wakristo, ni ya mtu.
ni barua Ya mtu.
Unaona? So uliposema ni ya mtu, mimi nauliza ili watu waelewe, hii barua inafaa itolewe kwa Biblia kwa sababu ihusu Wakristo?
Mwalimu, nataka unipate kwa makini. Umeniongelesha mzuri sana ya kwamba Paulo aliandika barua, si uko na hakika aliandikia Timotheo?
Wala sina shida, inasema letter to Timothy.
Yes. Yes, asante sana. Barua ilikuwa inaendea kwa Timothy. So hiyo ilikuwa kwa upande wa Timotheo.
Na ndio nauliza swali. Kama ni ya Timotheo na Timotheo hayuko hapa Kenya.
Yes.
So hii kitabu inafaa hiyo makaratasi itolewe kwa sababu iwahusu watu wa Kenya, inamuhusu Timotheo.
Vile vile uliniambia ya kwamba kunaye barua yenye Yesu aliandikiwa ambapo haikuwa ni sisi. Wewe ndio umeniambia hapa ya kwamba
Yesu hakuna mahali nimesema aliandikiwa barua.
Hakuna barua ameandikiwa Yesu.
vile Yesu aliandika maandiko ya kwamba anafaa kudeal na Waisraeli. Si wewe ndio sahihi ndio umeniambia hivyo?
Ni Mungu ndio amemwambia.
Yeah.
Hakuna mahali amemtuma. Tusidivert kwenda kwa Yesu.
Yes.
Tumalize hii ya Timotheo.
Hiyo ndio tumaliza.
Hii ya Timotheo kwa sababu barua zote za Paulo, ya pili ni kwa Wakorinto, ya tatu unaenda kwa Wathesalonike, ya nne unaenda sijui kwa Tito.
Vile yeah. Yes. Yeah.
Hiyo ingine vitabu yote ya Paulo
Wafilipi si nini?
Yeah.
inawahusu watu individual.
Individual.
Alikuwa anaandikia watu. Sasa wewe unataka kutangazia Wakristo ya kwamba hii barua zote za Paulo ziwekwa X ama zifuatwe.
Biblia inasema ya kwamba mwenye ratoa hata moja atazidi kuondolewa. So barua yoyote yenye katika Biblia haifai kutolewa.
Asante.
Asanti. Kama haifai kutolewa, Timotheo ameambiwa ujilinde, uilinde hii amana, ujiepushe na watu wasio na dini, kwa sababu mambo ya watu ambao hawana dini, mambo yao hayana na wewe umeniambia hauna dini.
Yes. Yes. Hayana maana. So mimi nimekuambia sina dini na
Sasa maanake wewe kulingana na Paulo, maneno yako kwa sababu huna dini hayana
Kwa hivyo maneno yako haina
maneno yangu iko na maana.
kwani unapinga huyu?
imeandikwa wapi? Iko na
Usijapinga huyu. Huyu alikuwa ameandikiwa barua na mjomba wake, alikuwa anamuadvise. Huyu alikuwa ameandikiwa na mjomba wake, alikuwa anamuadvise.
Leo mwevangelist mimi amenishinda leo, kwa sababu yeye anakataa hii barua kisha anasema lazima ikuweko na hataki kuifuata.
Yeah.
Sasa wewe kama ndio kiongozi wa kanisa, vipi wafuasi watafuata Biblia wakati wewe kiongozi unaikataa?
Wafuasi watafuata Biblia kwa sababu wamejua Kristo ni nani.
Watafuataje na wewe ukisomewa unaikataa Biblia hadharani, unasema hizi ni barua za watu fulani,
Nimekuambia Paul aliandikia Timotheo barua, si ndio?
na wala sijapinga, na wewe ukaniambia.
Yes. Kama sahi ukiandikia huyu barua, si Waislamu wote ndio watasoma. Hiyo ni barua yako na huyu.
Lakini mbona Wakristo wanasoma yote?
So Wakristo kuisoma hii barua ya Timotheo ni makosa, kwa sababu anasoma barua ya mtu,
Ni hatia. Ni hatia.
Hiyo haina shida kwa sababu Timotheo ni ndugu yao.
na wakisoma kama ni ndugu yao, na wakisoma wanafaa kufuata yale yaliyoko ndani yake ama waikatae?
Akisoma barua yako haina shida. Kusoma barua unaenda soma na uone kama ni mzuri ama ni mbaya, alafu unawaachilia hapo.
Wanafaa kufuata ama wakatae?
Unajua mtu akikupatia barua ya mwingine umesema si yako, sio wewe hufai kufuata kwa sababu si yako.
Oh, so hufai kufuata.
Si wewe umeona barua hapa sasa umesoma na umewachilia hapo.
So hufai kufuata.
Hiyo wewe ndio umesema.
Wewe
Sijui kama mnamuelewa mchungaji. Yaani mchungaji ananipiga chenga kote kote.
anahepa
Yaani unajua yeye alipojua kuna mahali anazama akairuka.
kabisa.
Sasa anasema wewe unaweza soma ukaona kama unaweza fuata ama uikatae bana.
Haya, swali lingine leta.
Sasa leta swali lingine, kwa sababu huyo umenihepa hadharani, hata hao wanaona umenihepa hadharani kwa sababu umekataa hizo barua.
Leta swali lingine, time inaenda.
Na mimi siwezi kuambia lazima uamini na nguvu. Wewe umekataa hadharani na ulituambia wewe ni muevangelist, maana yake unahubiria watu. So kuanzia leo uende uwahubirie, ni makosa kusoma barua za watu. So zile barua zote Paulo ameandika, basi uwekewe X, uwawekee X.
Sasa mwalimu, swali yangu ni hivi.
Alete swali lingine. Naam.
Waislamu, nyinyi kama Waislamu unasemaga kwamba kuna majini mazuri na majini mabaya.
Naam.
So leo nataka ujaribu kuongelesha Waislamu wenye wako hapa na Wakristo wenye wako hapa kuhusu majini mazuri na majini mabaya, vile zinafanya kazi.
Naam. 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 Asante. Sasa kwanza swali yako ni nzuri sana. Unaniuliza kama kuna majini wazuri na majini wabaya. Kwanza katika elimu ya Kiislamu, majini ni viumbe ambao wasionekana, hatuwaoni sisi. So Mungu kuna lengo aliwaumba majini nalo. Mungu anatuambiaje 51:56 Qur'an? Lengo la kuwaumba majini Mungu aliumba na nini? Ni elimu Mungu ametupa. Akatuambia hawa majini lengo lao wameumbwa kwa nini? 51:56 Qur'an.
Angalia hapo.
Taka aone vizuri.
Sikuwaumba majini na watu
Mungu anasema hakuwaumba majini na watu.
ila wapate kuniabudu.
So Mungu lengo la kuumba majini anatueleza aliwaumba wamwabudu.
Ati Mungu aliumba majini wa muabudu.
Ndio Mungu ametuambia. Wewe umeniuliza swali.
Wewe unafikiri tunahepa zetu ipi tunakueleza?
Unajua unaponiuliza swali mimi si happy.
Yes.
Wewe umeniuliza swali in a short way.
Yes.
Ukaniuliza je, kuna majini wazuri na majini wabaya? Na hao wazuri wanakujaje? Mungu ananiambia amewaumba majini kwa sababu hakuna kitu kina exist kama hakikuumbwa na Mungu. Hakiwezi kuexist. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Hata shetani ameumbwa na Mungu. Hawezi kuexist kama hajaumbwa na Mungu. So Mungu anasema amewaumba majini, lengo na makusudi kuwaumba wapate
Kumwabudu.
kumwabudu.
Nimesikia kwa Qur'an.
Kwa Qur'ani. Na wewe utaniambia kwa Biblia majini waliumbwa kwa lengo gani? Sasa wale waliumbwa ili wamwabudu, wale ambao watamwabudu Mungu watakuwa wamefaulu. Wale ambao watakataa kuabudu Mungu watakuwa ni waovu. Vyenye binadamu pia yuko. Yule binadamu ataabudu Mungu atakuwa mzuri. Yule binadamu atamwasi Mungu atakuwa mbaya, kwa sababu lazima kuwe na group mbili, watu wa motoni na watu wa paradise. So group ni mbili. So Mungu amesema hawa majini lengo na makusudi waumbwe, wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. So yeyote katika majini atakataa kuabudu Mungu anaenda kuchomwa. Naye binadamu yeyote atakayemkataa kumwabudu Mungu naye anaingia kwa grupu ya motoni.
Kwa hivyo sasa mwalimu, kuna majini unataka kusema kwamba wanaabudu Mungu kwa Qur'an yenu hii?
Kuna majini wanaabudu Mungu kwa sababu ndio lengo waliumbwa nalo. Kwa sababu Mungu hawezi kuumba kitu ili kiwe kibaya chote, hapana. Mungu akiumba kitu ana lengo la kile kitu. Sasa Mungu ataumbaje majini kama hana lengo na wale majini?
So na majini wana fall katika kategori gani katika ulimwengu hii?
Kategori kivipi yani? Majini wana ulimwengu wao.
Yes.
Majini wana magari zao, majini wana teknolojia yao, majini sisi hatuwaoni, wana utawala wao, wana viongozi wao, lakini sisi tumewekwa pasia.
Wako na utawala zao.
Ni vyenye sisi hatuoni malaika. Malaika pia ni hivyo hivyo. Malaika wana utawala wao, wana kiongozi wao ambaye anaitwa Malaika Jibril, na sisi hatuwaoni malaika. Huwezi piga kona tukasema umepatana na malaika, hapana. Lakini pia malaika wana kiongozi wao ambaye wamepatiwa amili wao ni Malaika Jibril, namna tunavyoelezwa na Qur'an. Unanipata? So katika malaika nao wako na nini yao, ulimwengu wao. Sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Majini hatuwaoni, lakini wao wanatuona. Kuna majini wazuri ambao wanafanya ibada na wanafanya mambo ambayo Mungu amewaamrisha. Na kuna majini waovu ambao hao waovu ndio wanawaingia binadamu na wanafanya madhara katika binadamu. Na wachawi wengine wanawatumia pia hao waovu.
Wakristo leo mmesikia kuna majini mazuri na majini mabaya.
Ya, na mimi nataka unieleze katika Biblia.
Acha kwanza niongee. Wakristo
Utakuja kuuliza. Ngoja kwanza nimalize na huyu. Huyu ni mwinjilisti.
utakuja.
Ndio amekaa kidogo tumalizana na huyu.
Huyu ni msomi.
Ni msomi, anaweza kuachia dhambi ya mwezi mzima.
Huyu ni msomi
Unajua yeye ni mwinjilisti.
Sikiza.
Huyu ni mwinjilisti tena ndiye ametutangazia. Aha.
Wakristo leo mmesikia kuna majini mazuri na majini mabaya. Nyinyi vile mmekaa hapo, majini ni za fall katika kategori gani? Ya kuzimu ama ya kiungu?
Ndio nataka unipatie katika Biblia majini kwanza waliumbwa kwa lengo gani?
wa Biblia. Waliumbwa na nini? Na lengo gani?
Ya, nipe katika Biblia. Jini ni jini, habadiliki. Ni sawa, jina original haibadiliki. Hakuna demon, ni vitu vingine.
Hakuna hiyo ni yako sasa.
Swali,
Oh.
Hiyo ni yako.
ngoja
Aha.
Uko sawa?
tusidivert nje.
Hata wewe utakuja.
Atakuja.
Ni mzuri.
Kama ana hoja atakuja hapa.
Utajua.
Hoja utakuja. Tulia.
Haya.
Usikoroge, kama uko na swali utakuja hapa.
So
Wacha tumalizane na mchungaji. Huyu anaweza kuachia dhambi ya mwezi, ni mchungaji. Sasa mchungaji, tumalize hii katika Biblia.
sasa
Katika Biblia ndio nataka nijue.
nimekuja.
Biblia inasemaje majini wameumbwa kwa lengo gani?
Nilikuwa naomba utulie. Oh, nini imeumbwa katika lengo gani?
Majini katika Biblia wameumbwa wafanye nini?
Majini kwa Biblia hizo ni mapepo na demons.
Waliumbwa wafanye nini?
Jini haikuumbwa, jini zilitoka from nowhere kusumbua watu.
Ala, ngoja kwanza. Ngoja mchungaji, asante.
Jini zilitoka from nowhere kushinda watu.
Mchungaji, leo utaniweka sawa. So kuna viumbe ambao vina exist katika dunia ambao havikuumbwa na Mungu.
Kuna vitu ambavyo kama jini haiko katika ratiba ya Mungu.
Asante. Ngoja kwanza. Unajua mchungaji leo anatufunza vizuri. Anasema jini ziko duniani lakini hazikuumbwa na Mungu. Sasa zita exist namna gani wakati kila kitu ni Mungu aliumba? Ama nyinyi wa Kristo imani yenu ni vipi? Sisi tunaamini kila kitu hakiwezi kuexist isipokuwa kimeumbwa na Mungu. Wewe unatuambia majini wameexist wakati hawajaumbwa na Mungu.
Na kujibu hivi.
Wakati shetani alifukuzwa juu mbinguni, ndiye akaandaa hizi mapepo ya kama majini.
Hebu tupe hiyo andiko.
Alifukuzwa.
Andiko, alifukuzwa.
Haya, wewe ni mwinjilisti, haya tupe ushahidi.
Usikimbie, andiko.
Nataka unipe ushahidi ndio wakaandaa wakawa majini. Wapi?
Haya, toa andiko.
Sasa nataka nikupate. Wakati shetani alifukuzwa juu mbinguni, ndio akaandaa komiti yake, ndio akaweka hizi majini yenye mnasema kuna majini mazuri na majini mabaya.
Wapi ushahidi? Ushahidi iko wapi?
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Oh.
Mimi nataka ushahidi pia nione mahali shetani aliandaa majini wapi?
Ai. Kwa Biblia toa.
Haya. Soma katika kitabu cha Jeremiah chapter 4 verse number 7.
Haraka haraka tuone hiyo.
Haya, Yeremia chapter 4.
Verse 7.
Leo mchungaji ametupa nini?
Haya, leo mchungaji, haki ya Mungu.
Tukiwa na mchungaji ni vizuri, mambo yanaenda nywe.
Wewe
Kuwa na walimu ni vizuri. Lakini nyinyi
haya.
Haya.
mtarudi kwa Kristo. Nitawaambia wokovu leo.
Wewe umetuambia,
Ulituambia Ukristo si dini.
Leo nawaombea leo.
ngoja, hata tunarudi kwa wokovu.
Leo.
Wewe umetuambia hapa, na hao ni mashahidi wengi walikuwa hapa. Umetuambia Ukristo si dini.
Sio dini. Si ulituambia?
Na ndio ametuambia, na akatuambia yeye hana dini. Sasa utaniambiaje niende niache kuwa na dini niwe mtu ambaye hana dini? Na wewe ndio umetuambia hapa hapa, sio jana, saa hii.
Unajua mwalimu.
Wacha tumalize hii. Haya, soma kwanza.
Mwalimu.
Inasema hivi. Haya, hii inazungumzia mambo ya simba na simba ni mnyama. Haya. Umesema Yeremia 4 aya 7.
Yes.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Simba ametoka katika kichaka chake, ndiye anayeangamiza mataifa.
Angamiza mataifa ndio hizo majini yenu.
Hii ni simba. Kwa nini unaongea Biblia?
Jamani, huyu mtu akili yake inafanya kazi.
Ai.
Jamani, hii inasema simba.
Kwa nini?
Anahangaika.
Yaani kwa nini hii? Na ndio mkanisani mnaambiwa msiulize maswali. Au unahubiriwa tu bila kuuliza maswali. Hawa wachungaji tukiwapata tukiuliza swali wanalemewa because hii inasema simba.
Ni simba.
Hii haijasema shetani. Unajua kwa nini unabadilisha jini wakati imesema simba? Biblia inasema usiongeze wala usipunguze.
Usipunguze
Hii imesema simba, haijasema jini. Wewe usajaza jini na unasema haleluya na hakuna kuuliza maswali.
Sikiza mwalimu.
Hakuna hiyo, hapa ni barabarani.
mchungaji.
Unajua mwalimu, nataka unipate.
Sasa nyinyi wachungaji huwa mnakulia kule ndani.
Unajua kuna tofauti ya Quran na tofauti ya Biblia. So kama Quran imekuwa specific ya kwamba ni jini, lakini Biblia imekwambia kwamba simba, na simba imetoka mahali imetoka kuja kuharibu. Iko katika ufalme wa majini.
Ai.
Unajua hizi
Goja kwanza, goja kwanza. Yesu katika majina Yesu anaitwa simba wa nini? Na wewe umetuambia simba katika Biblia ni maji.
Hapo umesoma, hebu soma Biblia.
Goja na usitupeleke mbio. Unajua we need to understand.
Usiongeze Biblia.
Yes.
We are just innocent people.
Yes.
We nataka kuelewa. Wewe umetuambia hiyo Yeremia, umetuambia hivi, umetuambia simba katika Biblia inarifaa majini.
Hebu soma Biblia. Siruke. Soma Yeremia.
Sawa?
Hebu soma.
Na katika Biblia Yesu anaitwa simba wa Yuda.
Usikanyage, soma Biblia.
Sawa? Ndio nataka nijue Yesu katika Biblia anaitwa simba wa Yuda.
Yesu katika Biblia anaitwa Simba wa Yuda.
Na umetuambia simba inarifaa maji.
Sikiza, na anaitwa maji wa uzima.
Kado wachana maji.
Yes.
Hatujafika kwa mto.
Wachungaji leo,
Mchungaji anajifurahisha tu.
Sio kujifurahisha mwalimu.
mchungaji leo ameniweza kwa sababu angalia, nataka tuende kwa swali lingine nje.
Sio kujifurahisha.
Hata Wakristo wanacheka tu, maanake wasajua mahali ukweli inabadilishangwa.
Hata unachekwa na Kristo.
Sasa wacha tuwachie wengine maswali.
Ngoja, ndio nataka niachie wengine.
Sababu hata Wakristo na Waislamu
Ngoja nataka ni
Alisema aliokoka.
wanataka niwaombee.
hakuna na umesema umeokoka.
Aliokoka.
Nitawaombea, mtakuwa
Hakuna shida.
Nataka nimalize hiyo ya kuokoka. Mchungaji, unajua kuna vitu uanga mnaficha sana hawa watu kanisani. Na huwa mnawakulia hawa watu vitu bure sana. Mnawakulia ambao ni makosa sana kuwakulia. Wewe umesema ni muevangelist, si ndio?
Ni ukweli mimi ni mwinjilisti.
Asante.
Yes.
Na kanisani huwa pia mnaitisa sadaka, si ndio?
Kanisani lazima tutoe sadaka.
Mnaitisa, si nyinyi ndio viongozi pale?
Si hatuitishi, imeandikwa kwa Biblia.
Wapi katika Biblia inasema wachungaji wapewe sadaka?
Wapi kwa Biblia?
Nipe leo.
Si ati mchungaji anapewa sadaka, lazima itolewe. Soma katika Malachi
Sikiza. Hakuna mtu anapinga sadaka kutolewa.
Yes.
Mimi nataka nijue kuna mahali katika Biblia inasema sadaka wachungaji wachukue.
Wachungaji wachukuangi sadaka. Ukijua mwenye anachukua sadaka ndio unafaa kuniambia.
Oh. So wachungaji hawachukuangi sadaka.
Yes.
Ya pili, hii sadaka ikitolewa, nani anafaa kukula sadaka?
Soma Malachi chapter number 3 verse number 6 kuendelea.
Nani anafaa kula?
Eh?
Nani anafaa kula sadaka ikitolewa?
Sadaka inafaa kusaidia maskini.
Oh. So nyinyi wa Kristo inaonekana nyinyi maskini wenu mnawapatia sadaka. Na mimi ndio sio pasta.
Na ndio pasta.
Huyu ameruka, huyu amesema pasta hawachukui sadaka.
Sio pasta. Hakuna pasta mwenye anakula sadaka.
Tena amesema pasta hawakulangi sadaka.
Eh. Yes.
Unajua hapa ni moto, kwa yake ukisema pasta anakula utatupa andiko.
Eh.
Amesema maskini ndio wanakula na Qur'ani inasema sadaka ipewe maskini. So tuko right, tuko pamoja. So mimi nikiona maskini wa Kikristo najua Wakristo ndio wavivu, hawataki kutoa sadaka kuwapatia maskini. Kwa sababu Qur'ani inasema sadaka ipewe maskini, na mchungaji amekiri wao hawakulangi sadaka kama wachungaji, hata wao wanatoa wanapatia maskini.
Yes.
So tukipata maskini Mkristo tutashangaa anapataje umaskini wakati wachungaji wamesema wanapatia maskini.
Unatoanga. Oh,
Haya, swali lingine, nani yuko na hiyo swali lingine? Lete swali.
Kuna jamaa alikuwa na swali, ameenda wapi?
Nani huyo alikuwa na swali?
Hapa.
Ah, dada karibu basi.
Huyu alisema ameokoka bana, na umewacha hiyo kuokoka.
Na lete swali hapa.
Eh.
Haya Joseph.
Acha akuja. Kaka ndo hapo kidogo, karibia hapa tusikie swali yake.
Haya, simama kando sasa. Wacha niingie hapo katikati.
Tunasimama tu hapa. Hata
Wacha niingie katikati.
Ah, wala usinini kwa ajili ya kusoma.
Usiende.
Yangu ya kwanza,
Ngoja kwanza, wanakuita nani?
Usiende.
mimi naitwa Oga Boniface, Mkristo.
Oga. Asante. Muislamu Mkristo. Asante, lakini mchungaji ametuambia Ukristo sio dini, yuko hapa.
Ndio huyu amesema.
Ametuambia. Walake sitaki nimuwekelee, na kuna mashahidi wako hapa.
Amesema Ukristo sio dini.
Amesema Ukristo sio dini. Ukisikia mtu anasema dini yake Mkristo muongo, huyu hapa. Kwa sababu amesema
Kila mtu anaelewa kulingana na vile amelelewa.
Ni mchungaji.
kumbe huyu ni mchungaji.
Mchungaji.
unajua unafaa uulize huyu, sio Biblia inasema
Kuna uchungaji kwa kila kiwango.
Ni mchungaji.
kila mtu
Ni msomi.
Alete swali hapo.
Swali yangu ni moja. Mbona Waislamu wanaheshimu Maria mama wa Yesu na hawaheshimu Yesu?
Allahu Akbar.
Asante, swali nzuri sana.
Asante sana. Leta Qur'an baba.
Swali ya kwanza.
Ngoja kwanza tukujibu hiyo.
Ngoja tutakujibu.
Kwanza, Muislamu ambaye haheshimu Yesu anaenda motoni. Muislamu, na narudia mara ya pili, Muislamu ambaye haheshimu Yesu anaenda motoni.
Unasikia? Unasikia?
Muislamu katika nguzo ya imani ni sita, na katika nguzo ya imani lazima uwaheshimu manabii wote. Uheshimu Musa, uheshimu Ibrahimu, uheshimu Yesu, uheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Muislamu lazima kuheshimu manabii wote na lazima kuwaamini. Qur'ani 2 Sura Bakara 136.
hiyo mwisho, mbona hujamuita mzuri Muhammad?
136.
Tulia tumalize.
Ai ai ai, ndugu yangu,
Mbona una
2:136. Wewe nikija upande yako mchungaji nitarudi.
tumemalizana na wewe bana. Huyu jamaa tumemalizana na wewe, bwana na shida.
2:136. Nataka uangalie hapa.
Haya.
Manabii wote sisi tunawaheshimu na tunawafuata.
Angalia sasa. Na nyinyi mnaona hatuamini Yesu, tunaamini tena.
2:136. Naam.
Qur'ani 2:136.
36. Naam.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara. Naam. Kitu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa
Asante. Ibrahimu tunamwamini, Ismaili tunamwamini, Isaka tunamwamini, na Yakobo tunamwamini. Asante. Musa tunamwamini, Isa ndio Yesu tunamwamini 100%. Lemka.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka Mola wao.
Wale wengine waliopewa manabii wengine tunawaamini. Malizia.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatutofautishi baina ya nabii yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
wote tunawaamini na sisi ni Waislamu
Wote. So Yesu tunamwamini 100% na tunawanyenyekea.
100%.
Munaamini Yesu kama nabii? Hapo si nimesikia mmeyasoma, munaamini Yesu kama nabii, kama manabii wengine.
Ndio kabisa. Kabisa.
Unasikia?
Yeah. Tunamwamini yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu kama manabii wengine.
Lakini kwa Qur'an imeandika ya kwamba mnaheshimu Maria mama wa Isa kwa sababu ndio mwanamke mmoja aliyezaa kwa njia ya kibikira.
Hatumheshimu kwa sababu ya hiyo. Ungeuliza tunamheshimu kwa nini?
Mnamheshimu kwa nini?
Qur'ani 3:42. Wewe ukiuliza tu akupa vyombo.
Sikiza bana. Tatu bana. Ai babu.
Anzia 3:33.
Haya. 3:33 Qur'ani inasema, angalia hapo sasa.
Nataka umuonyeshe vizuri, uteremke mpaka chini ndio ajue tu.
Hakika 3:33. Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Kwanza Mwenyezi Mungu alimchagua Nabii Adam, na Nuhu na kizazi chake Ibrahimu na kizazi cha Imrani.
na Nuhu na kizazi chake Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu,
Asante. Ambaye babake Mariamu alikuwa anaitwa mzee Imran. Malizia.
juu ya walimwengu wote wa zama zao, na ni kizazi cha wao kwa wao hicho, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Asante. Teremka. Asante. Teremka.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Ewe Mariamu.
waliposema malaika mke wa Imrani.
Umeruka. Rudia vizuri, hakuna mahali.
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Mariamu katika kumwomba Mola wake, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako yaliyomo tumboni mwangu kwa wakfu wa kutumikia mambo ya dini, basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuae.
Asante. Asante. Kuwa. Asante.
Basi alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyezaliwa, na mwanamme niliyefikiria kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke niliyemzaa, na nimempa jina lake Mariamu,
Sikiza sasa, tunaingia sasa kwa Mariamu, na nimempa jina lake Mariam. Malizia.
mtumishi wa Mungu,
Maana ya jina Mariam ni mtumishi wa Mungu. Malizia.
na nimempa jina mtumishi wa Mungu, nami nakinga kwako yeye na kizazi chake, uwalinde na shetani aliyebaidishwa na rehema yako.
Teremka.
Basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kabuli njema na kumkuza kukua kwema, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake.
Asante. Asante. Asante.
Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alikuta vyakula pamoja naye huyo Mariamu.
Zakaria. Naam.
Akasema, ewe Mariamu, unapata wapi hivi chakula hivi? Akasema, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Enda 42 kwa ajili ya time.
So kwa
Nakumbuka, ngoja basi,
Nataka nikuonyeshe kwa nini tunamheshimu.
haya vile tunaelezea tu ya kwamba Mungu alipenda Mariamu, si hiyo Korani inasema hivyo.
Ngoja nikujibu. Ngoja. Nataka 42 ndio nikuonyeshe kwa nini tunamheshimu.
Tusikizane tu mahali tumetoka.
Ndio umeniuliza.
Mungu alipenda Mariamu, hata alijua atazaliwa kabla azaliwe Mariamu, mama wa Isa.
Kabisa, kabisa.
Si aenda hapo mahali.
Enda 42.
umeelewa?
42.
Nakumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu,
Sikiza sasa, tunamheshimu kwa sababu ya haya. Kumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika
kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua
sikiza, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe Mariam, tena Mungu amekutakasa wewe Mariam, na Mungu amekutukuza.
na kukutakasa na kukutukuza
Wewe umeniuliza kwa nini tunamtukuza Mariam?
Aendelea tusikie.
Tunamtukuza kwa sababu ametukuzwa na Mungu.
na Mungu
Aliyetukuzwa na Mungu sisi ni nani tukatae kumtukuza? Malizia.
kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Unasikia? So sisi, wewe umeniuliza swali in a short way, ukaniuliza kwa itaendelea.
Endelea hiyo 43 tusikie inasema nini.
Hii ni namna ya kupata mimba.
Umeniuliza swali, utasoma mahali anataka utasoma tu.
Hiyo ya kupata mimba ndio tuna, kwa sababu haezi, ndio nasema baba.
Mimi ngoja, mimi swali yangu ulioniuliza nataka tuende pole pole. Umekuja hapa ukauliza kwa nini mnaheshimu Mariamu?
Sikia. Si tunasikizana tu polepole.
Nimekujibu ngoja tuongee moja moja.
Mtu hawezi tukuzwa bila sababu. Lazima utukuzwe na sababu.
Sababu si umeona?
Unasikia? Sababu, unajua hauwezi kuwa wa maana kwa mtu bila sababu.
Sasa unatakaje?
The reason why alitukuzwa, hebu soma 43 hiyo kupata mimba.
Soma 43 mpaka alete hoja yake.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako.
Kwanza tumemjibu.
Hapo anaambiwa anyenyekee Mola wake. Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kwa kusali pamoja na wainamao. Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia wewe.
Naam.
Na hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kwa kura wajue nani wao atamlea Mariamu, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
Na walipokuwa wakitupa kura.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima, mwenye heshima.
Aha. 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 Yes. Haya, wachilia hapo.
Tunamaliza hiyo.
Korani inajua ya kwamba Maria anaenda kuzaa Masihi. Si Korani ndio imesema Maria atazaa Masihi.
Kuna shida gani?
Maana ya Masihi ni nini?
Maana ya Masihi ni Mesia, maana yake ni nabii.
Mesia. Sivyo?
Ni nabii, ni nabii.
Yeah.
Sisi kwetu, haya translation yako Masihi ni nabii. Mi kwangu Masihi ni Mungu.
Hai.
Oh, Biblia ndio huyo.
Biblia ngoja. Biblia ndio tulia usi
Biblia kwa Korani.
Sio usema imani yako ni Mungu.
angalia.
Wacha tusikie kwa Korani.
Angalia Ali, angalia.
Mesia, what's the meaning of Masihi?
Wacha nimalizane na huyu kwa sababu nisapata pointi zake zote. Ngojeni, nataka tuende pole pole.
Maana ya si mimi pia nasema tu layman ile.
Haya, nataka utuambie maana ya Mesia ni nini na umetoa wapi, utupe pia ushahidi.
Mimi imesomwa tu hapa kwa Korani tu.
Wapi imesema Masia ni Mungu?
Imesomwa ya kwamba Maria atazaa Masihi. Sivyo? Masihi ni nani?
Hebu tuambie Masihi ni nani?
Binadamu.
Mimi nimekuambia
Unasikia?
Masihi ni binadamu.
Masihi ni nabii. Na ndio nimekuambia kwa sababu ukiteremka Mwenyezi Mungu anasema nitamfanya nabii kwa wana wa Israeli. Masihi ni nabii na Biblia inakubali Masihi ni nabii, sio Mungu. Sasa wewe ulitoa wapi Masihi ni Mungu? Kwa sababu Biblia inasema katika Samueli 2:10 chini inaeleza neno hili Masihi ni neno la Kiebrania, maana yake mti wa mafuta, awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. So Biblia inakubali Masihi ni nabii.
Ni nabii.
Sasa wewe ulitoa wapi Masihi ni Mungu?
Na bado kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani hiyo ni kabila ya Wayunani, wanatumia Kristo, wao hawatumii Masihi.
Sivyo? Ni Kristo.
Sasa Kristo maana yake ni nabii.
Sasa pointi yangu ni hii ya kwamba wewe unajua ya kwamba Masihi ni nabii, lakini mimi najua Masihi ni Kristo.
Sasa pointi yako ni gani na swali yako ni gani?
Ambaye ni nani?
Hapo ndio tunakutania.
Kristo, ngoja, Kristo ni lugha ya Kiyunani.
Unasikia?
Sijui hao Wakristo tawafunzaje.
Ai jamani.
Kristo, ngoja.
Ni kama uongee Kijaluo na mimi niongee Kiswahili. Just the same.
Ndio sasa hiyo ndio tupatanii.
Ni moja tu.
Tupata nini? Hebu nifungulie Samueli wa kwanza 2:10.
Mimi Korani imeshaniambia Mary alizaa Masihi.
Kabisa, ambaye ni nabii.
Sivyo?
Ni nabii.
Kwako ni nabii lakini kwangu si nabii.
Ni nini?
Hatubishani. Wewe baki tu awe nabii kwako, mimi awe Mungu kwangu.
Sasa ulitoa wapi?
Wapi?
Sivyo?
Angalia
Ili
Unasikia?
Ali, nataka niongee na yeye asiseme tunamkoroga, ndio tuende kwa swali lingine. Ili hao Wakristo wako wengi sana hapa na tusiwe tunawadanganya. Mimi nimetoa kuwa Masihi maana yake ni nabii kwa Qur'ani, na kwa Biblia natoa Masihi ni nabii. Na wewe nakuomba ututolee kwa sehemu yoyote Masihi ni Mungu. Mimi sihubiri hapa na mimi nitakuwa muongo. Ututolee wapi imeandikwa Masihi ni Mungu? Kwa sababu Masihi kwa Biblia inasema ni nini? Hebu soma.
neno hili Masihi, neno hili Masihi kwa Kihibrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Au au Sasa Biblia inasema Masihi ni nabii. Sasa wewe umetuambia Masihi ni Mungu. Ili tusiwadanganye hawa Wakristo hawa, tutolee andiko inayosema Masihi ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa unasikia? Biblia hii ni kubwa sana.
Una pamoja na ukubwa yake, pamoja na ukubwa yake.
Mimi sitaki ukubwa wake. Unajua hawa ni watu wanasoma hawa,
Hata unashangaa na wewe
Wamesoma lakini wamekubali pia kuchanganywa na wewe.
ili nisiwachanganye.
ndugu yangu, usipoteze watu.
Ali, usimuongeleshe asiseme tena unamuongelesha ndio divert.
Haya,
Nataka angalia hawa watu kwa uso. Hawa watu wawaambie ukweli. Atusomee.
yeye sio.
Na ndio tuwe fair. Mimi nimemsomea kwa Biblia Masihi ni nabii. Nimesoma kwa Qur'ani Masihi ni nabii. Ili Masihi awe Mungu, yeye alisoma wapi, kwa kitabu gani? Aya, asome.
Haya, soma tusikie. Ngoja tunataka tujibiwe.
Afanya research, wacha afanye research. Kuja kaka. Kuja kaka, wacha afanye research.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo basi. Wacha anafanya research huyu. Njoo.
Hata ana Google bana, wewe kuja.
Wacha Google, wacha afanye, au anagojea hiyo andiko kwa sababu kila mtu anataka asome.
Naweza kuwa sina information lakini wewe uko na information
Yeah. Kabisa kabisa. Na ndio nimesema ufanye research.
Kabla huyu hajauliza, wacha huyu asome Isaya
Ndugu yangu,
unaweza kuwa
chapter
Biblia imesema Masihi ni nabii.
Kuja kuja kaka. Nafasi ya kwako, si umesema uko na swali?
Biblia haijaongea kuhusu Masihi once.
Kuja. Ali, usiongee kwanza naye, wacha afanye research, akipata au Wakristo wanasubiri.
Haya. Haya sawa. Haya, fanya research. Alafu tupatie majibu. Haya sawa.
Na amesema hivyo.
Karibu, karibu hapo, karibu. Simama hapa.
Na hao Wakristo wanasubiri waone, kwa sababu wanataka pia nao wapate ukweli.
Kamera iko. Utaonekana kwa KTN, usijali.
Hao Wakristo ndio wanataka hiyo andiko.
kuna andiko, uliza tu mimi andiko na kupatia.
Ngoja, wewe tulimalizana.
Gani?
Ali, wacha huyu, wewe tulimalizana wewe.
Haya.
Tulikuwa na huyu afanye research. Kwanza tusikie swali ya huyu, alafu narudi kwako.
Asante sana. Kula tano ndugu yangu.
Sawa?
Hapo ni sawa.
Wanakuita nani?
Tunakuongoja.
Mimi naitwa Johnny.
Wanakuita?
John.
Asante, mimi wananiita Salim, Muislamu. Leo hapa tumefurahi kwa sababu tulikuwa na evangelist yuko hapa na tuko na nani ameenda kufanya research na anarudi hapa hapa, hakuna kupotea leo, anarudi hapa kwa sababu hawa wanagoja hiyo andiko, Masihi ni Mungu.
Evangelist,
Sasa una swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi swali nataka kuuliza Waislamu, unitajie manabii, baadhi ya manabii kwa Uislamu, kwa Kiislamu.
Unataka nikutajie baadhi ya manabii katika Uislamu?
baadhi ya manabii mashallah.
Baadhi ya manabii katika Uislamu tumetajiwa wengi sana. Quran 19:56 kama sijakosea. Nianzie huko tuwatajie manabii kadhaa.
19.
56 Suratu Maryam kama sijakosea.
Angalia hapo.
Na niangalilia tu huko.
Nasi kwa rehema zetu tukampa Musa nduguye Haruni awe mtume kama yeye,
Unasikia huyu mmoja anaitwa Musa akawa ni mtume. Teremka.
na akapewa ndugu yake Haruni.
Teremka tena.
Haya, na mtaje katika kitabu hiki Ismaili.
Mtaje katika kitabu hiki nabii, mtaje Ismaili.
Bila shaka yeye
Bila shaka yeye huyu Ismaili alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa ni mtume tena nabii.
alikuwa mkweli wa ahadi na alikuwa mtume nabii. Mtume ni nabii, sawa?
Teremka mtaje mwingine hapo chini.
Na alikuwa amewaamrisha watu wake sala na zaka, na alikuwa mridhiwa mbele ya Mola wake.
Asante. Teremka kwa hiyo aya nyingine.
Na mtaje Idrisi,
Sikiza, mtaje Idris, ndio wanamuita Enoch.
Enoko, Idrisi katika kitabu hiki,
Idris ndio Enoch katika kitabu hiki cha Qur'ani.
bila shaka yeye alikuwa mkweli sana
Bila shaka huyu Idris alikuwa ni mkweli sana.
na nabii,
Alikuwa ni nabii. Hao ni baadhi tu nimekutajia, ni wengi.
na
Manabii ni wengi. Tulia.
tulimuinua daraja.
Sasa wewe umeniambia nikufuatie baadhi, nimekutajia baadhi, ni wengi tu.
Nilikuwa nafikiri unaweza taja Yesu pia hapo.
Yesu 3:49 Qur'ani.
Yesu tunataja. Ai baba, kuna kumbe wewe una
Yesu kama unataka hiyo Qur'ani 3:49, tulia kwanza nimalize. 3:49 Qur'ani.
3:49, angalia hapo. Ndio tumefika. Swali yako itajibiwa usio na wasiwasi.
Swali yako mbona nzuri tena, ukipata watu kama haya ni wazuri sana.
Hai. Na tuanzie wapi baba? 49.
3:49 Qur'ani.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na Yesu na atafanywa ni mtume kwa wana wa Israeli. Yesu ni mtume wa Mungu akatumwa kwa wana wa Israeli.
Sijaona mahali wametaja Yesu.
Ala, jina ndio hiyo 45 hapo hapo 45.
Jina haya
Hii ni habari za Yesu zinazungumziwa.
45, angalia. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira,
basi unasikia Isa ndio Yesu amefanywa ni mtume kwa wana wa Israeli. So ni mtume, is a prophet to Banu Israeli.
mwenye heshima tena. Aha, ingine
Kama unataka kwa Biblia, hii ni kuja.
usikimbie.
Hii ni kwa Qur'ani. Hata ukitaka kwa Biblia nakupa.
Hii kwa Qur'an, hata kwa Biblia tunakupatia.
Haya, wewe umesarenda.
Haya.
Haya, huyo mwingine mwenye swali hapa ni kuelimishana.
Nani alikuwa na swali?
Ukiuliza swali yako tunaelimishana. Yaani nafasi iko, lakini ukuje ukiwa na tayari kuelimika, sio kubisha, hapana.
Bana.
Uko tayari kuelimika ili watu wote wapate faida hawa. Kila mtu anataka faida, siku nyingi tumedanganywa.
Jatelo. Uko na swali?
Haya, karibia hapa ulize swali yako.
Haya, ngoja. Karibu sana. Huyu kwanza tulikuwa naye jana na wakati ikaisha.
Kaka wanakuita nani? Kaka wanakuita nani?
Morris. Morris.
Sauti iko chini bana. Wanakuita nani?
Morris.
Morris. Mkristo, Muislamu.
Kristo.
Swali yako ya leo ni gani?
Dhambi ni nini?
Dhambi ni nini? Hii swali yako kali. Dhambi tunavyoelezwa sisi ni kuvunja sheria ya Mungu. Mungu anasema usizini, ukizini unakuwa uko na dhambi kwa sababu umevunja ile sheria ya Mungu, umezini. Hapo sisi ndio mafunzo tumefunzwa. Tumeambiwa dhambi inakuja pale unakataa kufuata ile sheria ya Mungu na unajua ni haki na umekataa. Ila huyu mtoto kama huyu andikiwi dhambi kwa sababu yeye hizo sheria bado. Naona ukibalehe ukiwa mtu mzima unajua kuzini ni makosa na ukazini ndio unaandikiwa dhambi. Ya, sisi ndio tumefunzwa. Labda nyinyi sijui mmefunzwaje.
Tofauti ya dhambi na maovu ni nini?
Maovu. Dhambi na maovu ni maovu yanaweza kuwa ni jambo limefanyika likawa ni ofu. Hilo jambo ni ofu.
Hilo jambo ni ovu. Sasa
Wacha ku describe a word with a word. Yeah.
uovu
Uovu wenyewe ni kitu mbaya.
ikijisimamia ni kama kitu mbaya. Uovu ni kitu mbaya, ya.
Kitu mbaya. So kitu mbaya,
Uovu ni kitu mbaya, sio dhambi, because dhambi ni kuvunja sheria. Sasa uovu nayo ni kitu mbaya.
Ni ile kitendo ukafanya ya uovu.
ukifanya kitu mbaya hujafanya dhambi.
Eh?
Ukifanya kitu mbaya hujafanya dhambi.
Kitu kama gani hivi? Ungetupa labda mfano.
Kama gani hiyo?
Haya, example ya kitu mbaya yenye unajua ni example ya kitu mbaya yenye unajua. Hebu niambie example moja ya kitu mbaya.
Eh?
Nipatie example moja ya kitu mbaya.
Ah, kitu mbaya. Kitu mbaya kwa mfano kuna table manners. Ni kitu mbaya mtu kukula na chakula akiongea. Hiyo ni kitu mbaya.
So hiyo
Lakini sio dhambi.
ni maovu.
Ambao ni maovu. Yaani mtu kula kitu mbaya ni kama unakula na unaongea. Ni maovu hayo, hatakani vitu kama hivyo. Unafaa uwe discipline, kuna utaratibu yake. Labda na wewe unipatie katika labda mtizamo wako na nini, because mimi najua hiyo ndio hiyo. Kwa sababu dhambi ni tofauti sana. Because dhambi lazima kwanza uwe unajua hii ni haramu, alafu unaifanya ndio unapata dhambi kwa mafunzo tuliyofunzwa. Naam kaka.
Oh, so mmefunzwa dhambi ni ukifanya kinyume na maamri.
Maamrisho ya Mungu
Maamrisho ya Mungu, hiyo ndio unapata dhambi. Ya, ukifanya kinyume na maamrisho ya Mungu unapata dhambi. Na nimekupa kwa mfano, Mungu anasema tusizini, ukazini unakuwa uko na dhambi kwa sababu ulivunja ile sheria ya Mungu. Ya.
Okay, sasa swali langu tena ni hivi. Si swali langu lakini tulikuwa tuliongelea wakati ili
Lete swali. Kama uko na swali lete swali.
yako lete
Ndio hao watu waelimike.
haya.
Tusibuy time. Nataka time, swali.
Ulisema kwa Waislamu mtoto kama huyu hawezi hesabiwa dhambi. Ulisema kitu kama hiyo.
Mimi sijakuelewa vizuri.
Umesema
Nimekuambia hivi na sijui nitarudia mara ngapi. Nimesema hivi, mtoto huyu hawezi andikiwa dhambi kwa sababu dhambi inakuja kwa kuvunja sheria. Huyu mtoto hajajua hizo sheria mpaka abalehe, kwa sababu huyu mtoto hajui zinaa, huyu mtoto hajui kutukanana kama ni makosa.
mpaka awe mtu mzima.
Lazima afunzwe, aambiwe kutukanana ni makosa na ukitukanana utapata dhambi. Mpaka awe amebalehe, amefika kiwango hicho, ndio atafanywa hivyo. Kwa sababu hawezi hukumiwa.
na natoa
Huyu mtoto ni innocent. Sasa huyu mtoto akikufa anaenda paradise kwa sababu hana kitu amefanya, hajui kama hii ni nzuri ama hii ni mbaya. Hata ukimwekea makaa ya moto atashika tu, hajui kama ni mbaya. So mtoto hawezi kuingia katika hukumu ya mtu mzima. Na hata katika nchi ya Kenya watoto hawastakiwi. Mtoto kama huyu hata akikudunga na kisu akuue hawezi stakiwa, kwa sababu hata kotini huyu mtoto hawezi kustaki huyu. Utastaki mtoto namna gani na mada? Hajui, hata hakujua ni kisu kama inaua mtu. Atastakiwa na jaji gani? Huyo jaji labda awe wazimu, na huyo jaji tutapiga. Wewe utastaki mtoto wa aina hii namna gani? Hata hajui kisu kama hata huyo mtoto ndio unaambiwa kama uko na wewe ni askari uko na bunduki, huwezi weka mbele ya mtoto, akichukua kushoot wewe kwanza ndio hata usipokufa wewe ndio unastakiwa. Kwa sababu wewe ndio uliweka vibaya kwa mtoto. Mtoto hajui, yeye anadhani ni toy.
haya, swali langu, mtoto kama huyo akichukua mawe akupiga nayo, ametoa hiyo aje, anafaa achukue mawe kupiga nayo, atajuaje?
Mimi sijui reasoning yako. Huyu mtoto tulia, mimi naona ana waste time.
Wewe una reason yoyote? Mimi nakuona una reason yoyote. You have no any reason.
Huyu mtoto na sijui hao watu wanafunza watoto wao aje.
You are wasting time. No, no, no. You are wasting time.
Nimemjibu sahi, nimemwambia hivi, huyu mtoto akichukua mawe anigonge nayo, namchukua namchuna nampeleka kwa mamake amfunze ili asirudi kufanya hivyo, kwa sababu ni mtoto. Hatuwezi kumchukua tumpeleke police station akafungiwe.
Haya, sawa, nimekuelewa,
Huyu mtu understanding iko wapi? Lakini mtu mzima akichukua mawe anigonge, naenda atachukua P3, anakuja anashikwa, anapelekwa kotini, anapelekwa jela au ananilipa. Lakini huyu mtoto hawezi nilipa. Huyu ni mtoto, my friend.
nimekuelewa,
Thinking capacity iko wapi?
Haya.
Atulia kwanza nimalizane na huyu, ndio nataka nimnyoe pole pole, kwa sababu hata Wakristo wananielewa chenye
Kidogo. Tumalizana na huyo. Unajua hana reason yoyote.
nimekuelewa.
nazungumzia.
Unataka kunifukuza naona.
Huyu mtoto siwezi chukua P3.
Asikufukuzi, sikufukuzi.
P3 nitachukuaje kwa huyu mtoto? Lakini mtu mzima kama wewe ukinigonga P3 naendea. Na kesho unashikwa na karao, tena wale wa Subaru unawekwa kule ndani.
Nimekuelewa.
Lakini mtoto hawezi shikwa.
Haya, nimekuelewa sana, nimekuelewa.
Hata akinikata na kisu hawezi shikwa.
Nimekuelewa. Haya, huyu mtoto bado naongelea tu mtoto.
Manake huyu ana dhambi.
Huyu mtoto amekupiga mawe na umemchuna, umemwambia hiyo ni kitu mbaya. Kesho akupige mawe bado itakuwa tena
Nitamchuna tena kwa sababu bado ni mtoto, ndi utoto ako nao, bado hajafika mtu mzima.
hata eh?
Mtoto anashika polepole, huyo ni kama si mzazi huyu.
Wewe kama ni yako ungenyonga. Kama ni mtoto wako ungefanyaje?
Angalia, angalia, ngoja nikufunze. Wewe inaonekana si mzazi. Ngoja kidogo. Ngoja. Msibuy time. Hii naona ni buying of time. Kwa nini? Ngoja nimfunze hivi, tulia.
Kuna asalamu alaykum.
Tulia. Ali, ngoja nimalizane na huyo.
Kuna watu manaswali wana.
Tulia. Mimi nasema hivi, mtoto akiwa ni wako anakojoa kwa kitanda. Kwa mfano, unajua sasa huku kuelewa kwake ni ngumu. Ukiona ameanza kufika kijana kama huyu na bado anakojoa, saa zingine unamchapa kidogo, lakini akikojoa kesho hauwezi kumuua. Hapana, ni mtoto bado. Bado unamkumbusha, unamwambia nilikukataza kukojoa. Ukisikia makojoo itana nikupeleke choo, tena unamchuna, tena kesho yake anakojoa. Hivyo hivyo huwezi kumuua, ni mtoto. Mpaka wakati atafika mtu mzima anajielewa.
Mwalimu,
Sasa mtoto huyu sijaelewa, nataka tuue watoto ama nataka tufanye nini watoto?
Hebu songe nyuma kidogo, Ngugi, songa nyuma kidogo. Unajua mnaingia ndani, hebu songe ingia.
Because swali yake mimi sijaipata kabisa.
nilikuwa najaribu kusema hivi mwalimu. Oh, tafadhali hapa kama tuko na swali ili Waislamu na Wakristo, kwa sababu swali kama hii ya mtoto hii sioni kama itasaidia watu. So kuja na swali yenye itasaidia Ukristo.
Bas sasa si unaona, bas haya. Enda utafute swali haya.
Asante sana. Haya.
Kuja kaka, kuja kaka, kuja kaka, kuja kaka.
Haya.
Tumechukua karibu 10 minutes.
Umechukua dakika nyingi bila hata kuuliza swali.
Goja. Hata Wakristo wenyewe wameelewa because umerudia hiyo swali, hata Wakristo hata mchungaji amekuambia hivyo kwa sababu you are buying time.
Huyu ni mchungaji anakuambia hivyo.
Kaka wanakuita nani?
Kwa majina ni Dennis Ochieng Oduor.
James Ochieng Odor.
Dennis.
Dennis, asante. Swali yako. Tulia sasa tumalize.
Ngoja tumalizane naye.
Swali yangu
Naam.
Kesho ukuje na wewe ukuje kesho uulize swali vizuri.
tunaambiwa ile siku ya mwisho, siku ya Judgment Day, tunaambiwa tutasikia matarumbeta zinalia huku na huku na huku na kila mahali.
Naam. Judgment Day. Naam. Naam.
Sasa mi swali yangu ilikuwa kati ya Yesu na Mohammed, nani tutakuwa tunaenda kwake atusafishe juu tujue tunaenda kwa Mungu?
Naam. Naam.
Juu sisi wote tunaelekea kwa Mungu. Sisi wote wenye wataelekea mbinguni wataelekea kwa Mungu. Sasa swali yangu ilikuwa ni Yesu ama ni Mohammed ndo sasa atasema huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi?
Kwanza tulia.
Ngoja.
Ameuliza swali, mimi ndio najibu.
Hujauliza.
Mbona mna wasiwasi? Si ameuliza swali, mimi najibu. Kwanza, atakaye hukumu huyu ataenda motoni, huyu ataenda paradise. Sio Yesu wala sio Muhammad. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ndiye amemtuma Yesu, Mungu ndiye amemtuma Muhammad. Watu wafuate sheria za Mungu, sio watu wafuate sheria za Yesu ama sheria za Muhammad. Sheria ni za Mungu. So anayehukumu ni Mungu peke yake. Ndio Mungu atasema wewe ni wa motoni, wewe ni wa paradise, lakini sio manabii. Manabii hawana uwezo wa kuhukumia mtu. Anayehukumu ni Mungu peke yake. Ndiye ana uwezo wa kusema huyu enda motoni, huyu enda paradise. Na kuna mtu wakati wa Yesu alikuwa na fikra ya kudhani Yesu ndiye ataambia watu wakae mkono wa kuume ama wa kulia, lakini akaambiwa hapana, hiyo ni Mungu anafanya. 20:20 Mathayo.
Mathayo.
Mungu ndiye tulia, nitakuja wewe, kama una swali utakuja.
Wewe hujaulizwa. Ai jamani.
Unani contradict, wacha nimalizane na huyu alafu utakuja.
Jamani.
20:20 Timotheo, kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Mungu ndiye anahukumu kwa sababu ulimkosea Mungu.
Angalia hapa. 20 aya 20.
Angalia 20:20, angalia, ukizini haumkosei Yesu, ukizini haumkosei Muhammad, ukizini haukosei Musa, ukizini haukosei Ibrahimu, ukizini unamkosea Mungu kwa sababu Mungu ndiye alisema usizini. Ukiua haukosei Yesu, ukiua haukosei Muhammad, ukiua unamkosea Mungu kwa sababu Mungu ndiye anasema usiue.
Usiue.
Sheria ni za Mungu. 20:20, tulia nimalize hiyo.
Inasema hivi.
Naam.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe wawili, wakamsujudia na kumwomba neno.
Ehe. Ehe. Wakamsujudia huyu Yesu na wanamuomba Yesu neno.
Akamwambia, wataka nini?
Ehe. Ehe.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Katika ufalme huko. Ehe.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Ehe. Kwanza hamjui mnachokiomba kwa nini?
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakacho kinywea mimi?
Ehe.
Wakamwambia, twaweza.
Ehe.
Akawaambia, hakika mtakunywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa,
Eh. Ehe. Eh. Eh. Yesu anasema hana amri kwa sababu yeye ni nabii. Nani ako na uwezo?
bali Watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Eh. Unasikia? Mungu ndo anafanya hiyo kazi.
Mungu ndio anafanya hiyo hukumu.
Yesu anasema mimi sina hukumu ya kuhukumu mtu ati uliiba. Hapana, hiyo kazi ni ya Mungu. Mungu ndiye anahukumu watu.
Sasa hii Kenya tunaambiwa ati Wakristo tutubu dhambi zetu, Yesu akirudi atupate tuko wasafi, ni uongo?
Kwanza unatubu dhambi ni ukweli, lakini unatubu dhambi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anakusamehe, kwa sababu wewe unakosea Mungu, unatubu kwa Mungu.
Ni ukweli.
Unanipata vizuri? Unatubu kwa nani? Kwa Mungu.
Kumaanisha Yesu hata irudi.
Yesu,
Mwalimu, zingine pia unaacha
Kidogo kidogo.
kama uko na swali nitakupatia.
Kidogo.
Unajua nataka niende mmoja mmoja. Sasa nikisema wala si sasa
Utamlemea mmoja. Utamlemea kila.
Sasa amelemewa nini na ameuliza nini?
nitalemeaje? Mkicombine nyote itakuwa ni kelele.
Yesu anasema
Labda museme tumalize mmoja tuende kwa mwingine ndio ieleweke.
Jamani hawa watu.
upitie kwangu.
Twende mmoja mmoja. Kama huyu atarudi arudi, kama huyu atarudi arudi. Unaona, tumalize moja mmoja ndio tupate point. Sasa wewe umeruka kwa nini Yesu kurudi? Katika sisi Waislamu tunaamini Yesu anarudi, lakini yeye tunaamini namna anavyorudi, yeye anakuja aendelee na mambo mengine, sio mambo ya kubeba watu. Baragumu ikipigwa, hiyo kazi ni ya Mungu peke yake ya kuhukumu watu, na kwa sababu watu wanamkosea Mungu. Hakuna nabii atasimama pale ati akuhukumu akwambie wewe fulani ulizini. Hakuna, hiyo ni kazi ya Mungu. Na watu kwenda motoni na kwenda paradise ni Mungu hukumu yake. Anaweza ambia watu wote waingie paradise.
So umesema
Unasikia? Anaweza ambia watu wote waende motoni, lakini Mungu anasema kuna watu ambao wataingia paradise na kuna watu wa motoni, na ametutajia katika Uislamu 40 40 Qur'an. Sikiza habari, alafu nikuje kwa huyu. Huyu ndiye ame nini? Ndio tuende mmoja mmoja tuelewane.
Unajua mwalimu anasema wanafaa kujibu swali na hawajaulizwa.
Sasa utajibu na sijauliza.
Nashangaa wanaulizwa na hujaulizwa swali.
Ukitaka tukuulize swali.
Unajibu nini?
Kuna mmoja tulimuuliza swali mpaka sasa hajarudi wa Kristo. Alisema Mesia maana yake ni Mungu, hajarudi mpaka saa hii.
Si alisema anafanya search.
Na sijui alienda kufanya research wapi. Sijui anapigia bishop, acha apigie bishop simu. Ikipatikana ataleta, kwa sababu Wakristo pia wanataka elimu. Unajua kule kanisani wewe evangelist, amruhusu watu kuuliza maswali. Huo mnawahubiria bila kuuliza. Msikitini si tunakaa pale, shekhe anakaa pale akitoa darasa, akitaja kitu tunamuuliza swali. Kwa sababu sisi sio ng'ombe, tufuate kitu bila kuuliza maswali. Na hakuna imani bila beba akili katika imani yako, lazima uulize maswali. Kama watu wangeuliza maswali ya Shakahola hawangeenda kukufa. Lakini walinyamaza. Lakini kiongozi wa Shakahola yeye alikuwa akila chakula na anakunywa chai, lakini wao wanakufa na njaa. Wakati alishikwa siku tatu tu alinyimwa chakula hapa jela, akaanza kulalamika kotini, wananinyima chakula woye. Sasa kwa nini wewe ulikuwa unaambia watu wafunge mpaka wakufe? Kwa sababu hawakukuuliza maswali. Kama wangemuuliza maswali, wangemwambia si wewe pia unataka kuona Yesu, wewe anza kufunga na sisi tutafuata nyuma. Kwa sababu kiongozi ndiye anafaa kuwa kielelezo. Sasa nyinyi wafuasi mtakufaje muache kiongozi duniani? Lazima mnabeba akili. Soma haraka haraka 40 40.
Aendelee akishiba.
Tuende kwa swali ya huyo.
Inasema hivi. Afanyaye ubaya 40 ndio hii, 40 ndio hii, sawa.
Naam.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Afanyaye ubaya. Asanti. Na afanyaye wema. Mungu anatuambia Muislamu ataingia paradise. Sawa? Ni Qur'ani ndio Mungu anatuambia.
Kuna correction hapo kidogo.
Utauliza swali, correction utauliza.
Correction. Correction ni kitu cha kuuliza, ni kuelimisha tu.
Naam.
Kuna mahali ilisema kwa Biblia wanauliza sasa tunawezaje tukajua kuhusu mambo ya Mungu? Yesu alisema, if you have seen me, then you have seen the Father who sent me. That was the main objective there. If you have seen the Father, you have seen the God.
Sasa hiyo haina shida. Anaona umeinterfere, wacha kuja hapa nimalizane na wewe.
Njoo tu hapa.
Maana hiyo ni swali nyepesi sana.
Kidogo kidogo jatelo.
Asante.
Umeelewa?
Na
Yesu,
Sawa, usiende sana.
usiende sana Jatelo, pia namaliza na
Jesus Christ our Savior told them that
Our Savior.
Yes.
he told them, if you have seen me, then you have seen the Father, the God Almighty who sent me.
Father. Yes.
That is the one point. And then according to Mungu, God is the one who created the world, all everybody here. But there are three things mtu akifariki, kuna vitu vitatu vinafanyika kwa safari moja. One is the God who created man with three elements.
A man constituted of three things: the body, the spirit and the soul. Usiongeze hiyo. Labda ni baya. Spirit, soul and the body. Mtu akifariki, the first thing that happens, the spirit goes back to the Father. The spirit is the breath. That's the life. So God is the source of life. Na kitabu cha
Do you have any verse that say hiyo inarudi kwa Father?
Biblia,
Nataka angalia, unajua hapa tuko na evidence because hatutaki tuende hivi hivi.
okay. Just to prove a little bit because
Nataka proof pia because
Kwa Biblia.
kwa sababu tunataka proof.
walikuwa nasema
Sasa ataongea bila proof. Hii itakuwa kama Shakahola, utaniambia inasema hivi na hakuna.
tukua proof kidogo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya, toa proof.
Tukua proof, mbeleni walikuwa wanauliza kati Mungu na Muhammad. Nana Mungu mkana Yesu na Muhammad, nana atakuwa anahukumu wa watu?
Ndio tunataka hizo mistari ili watu wasome.
Ndio nataka kujua. If you can open Philip 2 verse 9. Filipo 2 verse 9.
Fungua tusomewe mahali inasema Yesu ndio atahukumu watu.
Fungua. Filipo.
Philip verse 2 verse 9.
Fungua tusomewe tuone mahali inasema Yesu ndio atahukumu watu.
Haya Filipo. Wa Filipi. Haya tutafungua.
2:9.
Ende.
Ndio tujue Yesu ni nani kwanza.
Umesema anahukumu.
Tunataka hukumu.
Ama sio kujua yeye nani?
Wa Filipi ndio hii. Ngapi ngapi?
2 verse 9.
Chapter 2 verse 9.
2 verse 9 mahali atahukumu watu.
Yesu atahukumu watu.
Soma, soma kwanza.
Kwa hiyo tena Mungu, ujue sio Yesu ni Mungu eh? Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akakirimia jina lile lipitalo kila jina. Mpaka wapi?
Soma tu, soma tu.
Msomee mpaka mahali anataka.
Imeisha.
Haijaisha ndio hiyo.
Ataendelea tu.
Ali, msomee mpaka mahali anataka.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya chini, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Msomee mpaka mahali atasema anataka. Wapi Yesu anahukumu? Si umesema iko Yesu mahali anahukumu.
Wapi Yesu anahukumu sasa?
We need that verse.
God asked everybody. Ngoja kwanza. God asked everybody in the or in the heaven first. Pale peponi. He ordered everybody in the heaven. God ordered everybody in this planet. God himself ordered everybody under the earth to worship, to kneel down and worship Jesus Christ.
Haijasema kuworship.
Hajasema, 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 haijasema.
Hebu rudia. Usitudanganye, usitudanganye.
Usiongeze au usiongeze, usiongeze worship.
Kupiga magoti. Angalia, angalia, angalia my friend. Nataka watu wanyamaze, watu wanyamaze, muone mahali watu uwanga wanaingiziwa uongo. Hata ya English lete.
Hata ya Kiswahili lete, hata ya kinyumbani lete.
Lete yoyote. Haina shida. Wahali inasema kuabudu Yesu.
Hebu acha isomwe.
Haya, soma.
Haya, English, Philippians chapter number 2, naanza 9 hadi 13. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name.
Yes.
That is the name of Jesus. Every knee shall bow in heaven and on earth and under the earth. And every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
Wapi inasema worship? Unajua tusije tukadanganya watu.
Umeambia worship wapi?
Angalia, angalia my friend, ngoja, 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 ngoja. Ngoja, nataka tuende pole pole, tulieni. Nataka tuende pole pole. Hii uongo watu wamedanganywa sana miaka mingi. Because wewe umetwist verse ukasema tuabudu Yesu wakati hakuna. 4:10 Mathayo Yesu anasema nani? Ngoja, nani anafaa kuabudiwa? Alafu turudi. Usije tukadanganya watu.
4:10 Mathayo inasema haya.
Kwa nini uanga mna twist verse?
Mwalimu,
Na usome na kizungu wewe pia.
Asikoroge, soma Kisumu.
4:10 Mathayo.
Ndipo ngoja kidogo, ngoja.
Ngoja kwanza. Unajua sitaki watu wa twist.
hakuna mwenye
Ngoja kwanza.
Usiongeze Yesu aabudiwe, ni uongo.
4:10 sikiza Yesu anasema nani anafaa kuabudiwa
Inasema hivi 4:10 Mathayo inasema ndipo Yesu, ndipo Yesu, ndipo Yesu, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu anasema tuabudu Mungu peke yake. Only God. Ngoja kwanza na nadili na huyu. Ndio nataka ngoja.
hauna dila sisi wote.
Siwezi angalieni, angalieni, angalieni.
Jatelo. Tulimalizana na wewe.
Siwezi debate nikadili na nyinyi nyote.
Tulimalizana na wewe.
Lazima tumalizane na mmoja.
Na moja baada ya nyingine.
Kwanza huyu lazima aseme sorry, amedanganya watu kuwa Yesu ndio anafaa kuabudiwa wakati Yesu amesema Mungu ndio anafaa kuabudiwa. Na ikipatikana verse Yesu anafaa kuabudiwa, mimi ni muongo na sitahubiri tena hapa.
Wacha turudie pale.
Wacha niongee kidogo.
An act of kneeling down and worshiping somebody is kneeling down, huh?
Yes.
Usikii?
Kiswahili bana.
Kama
Kama usikii, sorry.
Jatelo, sisi wengine hatujasoma bwana.
Mimi najua English, hata mimi sikusoma Kiswahili.
We don't have any problem. Like a teacher in school can tell you just kneel down.
Hebu soma hiyo kwanza.
Does that mean he want you to worship him?
Hebu soma hiyo verse tena.
Gani hiyo?
Jesus, kwanza kabisa, Jesus was given the highest name, the strongest name, and that name is called Jesus Christ.
Yes. Yes.
We don't have any problem with that.
Kwanza, do not mislead these people.
Lakini kuworship,
The Jesus Christ, the word Jesus is his name.
Wacha amalize Salim.
And the word Christ in Kiswahili inaitwa Kristo, it meaning his title.
Wacha story yako.
Ah, iko tu sawa, hakuna mwenye anafaa
Yeah. So God had ordered everybody. See, God had ordered everybody, even Malaika, the angels. God had ordered everybody in this earth. We as human beings, even including animals. God had everybody, people even under the earth, in other planets, to kneel down and worship Jesus Christ.
hiyo kuworship ndio skati, hiyo nakataa.
So that
Na Wakristo hiyo ni ya uongo, na tusiweke Biblia uongo.
Hiyo hakuna.
Huyu anasema to kneel down and worship Jesus.
Wafilipi, acha angalia Wafilipi ndio hiyo.
My friend, usidanganye.
Awongo.
Wapi imeandikwa hiyo? Wakristo pia wanataka kuona. Tusidanganyane. Mimi nataka utupatie. Tusije hapa, sio kanisani kudanganya.
you know,
Jatelo.
Kuabudu Yesu wapi imeandikwa?
Wafilipi ndio hii.
Ndio hii wa Filipi na ya Kizungu iko hapa, tupate neno worship.
Tunafungua. Wafilipi.
kama ya Kizungu ndio nasikia vizuri.
Kuamini John chapter
Oh.
Hiyo itakuja, hiyo itakuja, itakuja. Mimi nataka hii ya kuabudu inatoka wapi?
God kwanza.
Haya.
Yesu aabudiwe.
Let us understand each and every line.
Yeah.
Imeandikwa wapi?
Therefore, the Philippians chapter 2 verse 9. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name.
Wacha some.
The word exalted means kuinua.
Yes.
Inua. And that at the name of Jesus, every knee should bow.
About
Should bow. Doing what? Worshipping.
Worshiping hapana, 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 hapana.
We, usiongeze.
Hapana, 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 hapana.
Usiongeze. Usiongeze.
Hapana, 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 hapana.
Usiongeze.
Angalieni, angalieni, angalieni. Kutulia. Tuongeeni mtu mmoja, turudini chini, turudini chini.
Wacha tuongee Kiswahili
Turudini wote chini, turudini wote chini. Ngoja kidogo, turudini tuongeeni hata Kiswahili hata Kizungu sina shida. Turudini chini. Katika Mathayo 4:10 haijaenda kona kona. Yesu amesema mumuabudu Mungu peke yake.
peke yake.
Sasa hii katika Wafilipi hakuna mahali imesema we worship Jesus, because kuna false prophet ambao watakuja ambao wana divert maandiko. Like wewe utakuwa false prophet. Kwa nini? Inawezekanaje? Nataka atupe hiyo verse.
Verse, soma vizuri.
Tuko very clear. Ngoja, nataka tukae, ngoja. Unajua time inakimbia, time inakimbia and we are wasting a lot of time.
Yes.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Lakini yeye anasema kuabudu
Nataka yeye anasema kuabudu. Ku kneel down mimi ni ku respect kwa sababu mwalimu anaweza niambia kneel down. Siwezi ongeza nikasema nime worship teacher. No, mambo ya kuworship ni Mungu peke yake.
peke yake.
Na Yesu amesema kuabudu Mungu ni Mungu peke yake.
Wewe umetumia term kneeling down. Haujasema bowing down.
Bow down haina shida.
Unajua hii inasema to bow. Wewe unasema kneeling down.
Kubow down, hata wafalme walikuwa watu wanawabow down, kama watu wanajua historia yote.
Wewe jana ulisema mnafanyanga hivyo.
Na Nabii Yusuf aliboiwa down na ndugu zake wote. Wakati aliambiwa tena, aliambia babake, nimeona jua na mwezi zinanisujudia, they are bowing down to me. Walikuwa wanamrespect, sio kumwabudu. Why do you keep on changing verses? Ati tunaambiwa tuabudu Yesu wakati there is no any single verse ambayo inasema hivyo. Why are you kwa nini una deceive watu?
Una divert kwa nini?
Why are you deceiving people?
Haya.
Ngoja kwanza tumalize na swali ya huyu basi, afanye research.
Hata amenyamaza aongei.
Wacha afanye research. Karibu.
Hata amenyamaza.
Swali ya mwisho ni yako. Swali ya mwisho ni yako.
Haya sasa fanya research.
Mimi naongezea kwa huyo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi naongezea kwa hiyo Yohana.
Wewe unaongezea. Swali ya mwisho basi ya huyu kaka.
Nataka kusoma Yohana chapter 3 verse 14.
Ngoja, ngoja. Yohana
Chapter 3 verse 14.
chapter 3 verse 14. Yohana, kitabu cha Yohana chapter 3 verse 14.
Inasema
Ngoja nianze.
Hebu songeni nyuma tumalizie, manake hii debate imekuwa tamu sana.
3 verse 14.
Manake hapa, alafu wewe mchungaji maneno yako wewe.
unasoma.
Na kama vile Musa,
Ngoja kidogo, kidogo. Wacha asome kwanza kwa sababu anaona kama hii haisemi venye anataka.
oh, isemi vizuri.
Hebu soma.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aminiaye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Wala sina shida, wala sina shida. Goja, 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 usiongee kwanza, usiongee.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yako tumemaliza.
Unajua sitaki nini.
Yako imeisha, acha tuzuie.
Nataka tudili na huyu. Yako iko sawa. Wala hata sina debating katika hiyo. Hii inasema yeyote amwaminie. Imani. Hii haijasema kuabudu. Kuna tofauti ya kuabudu na kuamini.
Yaamini.
Ibada ni vitendo inafanywa Mungu peke yake. Hafanyiwi yoyote. Hata wanafunzi wa Yesu hawajawahi muabudu Yesu. Yesu mwenyewe alienda katika mlima wa Getsemane akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu, kwa sababu anayefaa kuombwa ni Mungu.
Mlima Getsemane kumuomba Mungu.
Lakini kuamini lazima uamini manabii wote. Hufai kuchagua ama nini, manabii unawaamini. Hatukatai katika kuamini, lakini ibada ni ya Mungu peke yake. Hauwezi abudu kingine. Ukiabudu kingine utakuwa kama ule watu wanaabudu Jehovah Wanyonyi. Kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Na Yesu amesema mumwabudu Mungu peke yake, the only God. Hiyo ndio tunawahubiria watu waabudu Mungu, wasiabudu kiumbe. Yesu unamwamini ni nabii wa Mungu, lakini ibada peleka kwa Mungu peke yake. Swali ya mwisho, swali acha tusikie ya huyu pia aliuliza.
Mwalimu, kabla swali dakika tu moja alafu dakika tu moja.
Unajua time naye inakimbia.
So nilikuwa nasema hivi.
Ngoja, unaongea bila nini?
Nilikuwa nasema hivi, hii swala ni mzuri kwa sababu tumeona Waislamu wengi wanaenda kuokoka kurudi kwa Kristo. So kesho tufike hapa mapema by saa 10, na vile tunajua neno la Mungu at least ni mambo mazuri, hakuna adui. Hata ukisikia mwingine akisema hivi na hivi na hivi, ukweli ndio tutatafuta. So kesho tupatane hapa by saa 10, tutaorganize na mwalimu na Ali kama tutakuwa na vyombo hapa, na tukue mpaka hata kama ni saa 1, halafu neema ipatikane. Sisi zote ni marafiki, kwa sababu Waislamu hujua kwamba Isaka ndiye alikuwa ni kijana mkubwa na Ismail ndiye alikuwa kijana mdogo. Sasa hawa ni mandugu zetu wadogo, so they are supposed to respect us na wafuate Ukristo. Simbarikiweni, wacha wengine waulize swali.
Ngoja kwanza kabla huja
Umekoroga kite.
ngoja, swali atauliza, lakini kuna mahali ameteleza.
Ametereza.
Amesema hivi, Isaka ndio alikuwa ndugu mkubwa. Ni uongo, kwa sababu Ibrahimu alizaa Ismaili wa kwanza, Isaka akawa second born.
Unajua
Ngoja kidogo.
Tena mtoto wa ahadi.
Ibrahimu wakati alizaa Ismaili, Isaka huyu Sara hakuwa amepata mimba, ni kweli?
Sasa nataka
Nataka nijue ni kweli?
ni kweli.
So Ibrahimu akitembea alikuwa kona mtoto ngapi?
Mmoja.
Na mtoto.
Nataka kuja wewe, ngoja kwanza.
Unajua
Unajua huwezi kuchukua second born ukampandisha daraja ukapitisha first born.
nataka nikujibu.
So first born
Unajua Ismail alikuwa ni mtoto wa mpango wa kando.
wala sina ngoja ngoja.
Hey, hakuwa mtoto wa boma.
Ngoja ndakuja hiyo ya ngoja.
Ai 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 ai.
Ngoja kuja hapa. Nataka tumalize na hiyo ya mpango wa kando.
Hapo hiyo mpango ya kando tunamaliza.
Ngoja ngoja kidogo. Ngoja nataka tuende vizuri. Kwanza wacha hata nisiingie katika difa ya maandiko 17:3 unaniwekea tayari. Tuseme hivi, wewe uko na mpango wa kando, wewe umezaa na yeye mtoto, sawa? Na bado bibi yako hujazaa naye, sawa? Haya, alafu ukakuja ukazaa na bibi yako. Wewe watu wakikuona ile ukweli ya Mungu, firstborn wako atakuwa ni nani?
First born ni mwenye kwa boma, sio mwenye kwa kando.
Huyu wa
Wakati julikani.
Asante.
Ngoja, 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 ngoja. Nataka tuelewane na huyu na huyu. Firstborn maana yake nini?
Watoto wenye tu
Nataka tuende polepole ili unajua sitaki tupige chenga. Huyu mtoto ametoka katika mani yako, ametoka katika sperm zako.
Yes. Yes.
Huyu mtoto tukienda kwa DNA anakuwa ni mtoto wako. So firstborn inamaanisha nini?
Ndio nakujibu mwalimu. Watu wamezaa watoto nje, lakini nyume zako boma, hiyo ndio unahesabu mtoto yako.
Sijauliza huko. Hiyo sijauliza.
Wangapi tuko naye nje?
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngojeni. Ngojeni.
Hajasikia swali lako.
Huyu ndio mchungaji.
Huyu hajasikia swali. Angalia, nataka tumalizie na hii. Kwa sababu ngoja, nataka tujue hivi.
Nimesikia.
Ngoja, ngoja kidogo. Nataka tumalize hivi. Wewe mwanaume ambaye uko hapa, kama ulizaa nje mtoto, alafu huko umeoa, alafu ukaja ukaoa, ule mtoto ulizaa nje ni firstborn yako mbele ya Mungu, inatambulika hivyo na huwezi kuvuta kwa sababu ametoka katika mwili wako, ametoka katika your own sperm, ule ndio firstborn.
Huyu mwingine atakuwa second born, hata kukienda wapi ama wapi. First born ni ule mtoto wa kwanza umetoa ile manii akapatikana, iwe ilikuwa ni haramu, iwe ilikuwa ni halali, huyo ndio first born wako, na uwezi kata.
Haramu hesabiki. Haramu hesabiki.
Pili, nataka tumalizie na hii swali. Ibrahimu hakulala na mtoto na hakulala na Hagai katika uharamu. Hapana, alikuwa ni mke wake. Biblia inasema 16 anza 3. Msomee huyu. Alikuwa bibi yake. Angalia hapa, angalia hapa.
Angalia huko usikatae.
Hagai alikuwa maid.
Angalia.
Kwani maid hawezi olewa?
16:3 tumalizie. Haya, sawa sawa sawa.
Hawezi kuwa bibi?
Sawa sawa, tutulie kidogo, tutulie kidogo. 16:3.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Aha. Asante. Asante.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Alikuwa na mjakazi.
Kabisa.
Yes.
Malizia chini.
Hiyo ni maid.
Haya, sawa. Malizia chini.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu,
Ehe. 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 Sikiza, umuingilie mjakazi wangu.
labda nitapata uzao kwake yeye.
Swali tunajiuliza, Ibrahimu alikubali kumuingilia akiwa mjakazi? Teremka chini.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Asante.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Asanti. Alipokuwa mkewe Ibrahimu alifanyaje? Teremka.
Inaendelea kusema awe mkewe, basi mwenye nje kama si mke wako.
Sasa amekuwa ni mkewe, sio maid tena. Sasa alikuwa maid mwanzo kulingana na Biblia. Ngoja, kulingana na Biblia inasema alikuwa maid mwanzo, lakini akamchukua akawa mke wako. Kwa mfano mimi naweza andika maid, kisha nikaona mrembo nikaoa.
Mke wake.
Akiwa bibi yangu habaki maid tena, ni bibi yangu. Sasa sikia alifanyaje akiwa bibi yake? Teremka chini.
Basi akamwingilia Hajiri
Basi sasa wakati amekuwa mke wake ndio akamuingilia. So aliingilia akiwa mke wake, sio maid.
naye akapata mimba.
Ndio akapata mimba akiwa mke, sio maid. Msije mkatukana Ibrahimu tena.
Ibrahimu, namtukana nabii wa Mungu, mnatukana nabii wa Mungu bana,
Aliingilia akiwa mke wake. Wewe ukiwa na maid pale nyumbani ukaona mzuri ukachukua ukaoa, hakui tena maid, anakuwa ni mke wako, kwa sababu maid ni kazi anafanya, lakini yeye ni mwanamke kama wale wengine. Ukimchukua umuoe, habaki tena maid, ni mke wake. Tupatane kesho mapema sana na uwe Muislamu.
mapema sana.
Salamu alaykum.
Na